Huduma bado inatembea, inakuja hapo ulipo, haitakuacha salama, inapita. Jiwe lililojaribiwa, jiwe la pembeni, mwenye kujikwaa na ajikwae, lakini jiwe lilikwisha kujaribiwa. Mungu anaiambia Freemason, tazama, naweka jiwe, naweka jiwe. Anasema Mungu aliye hai, naweka jiwe katika Sayuni, naweka jiwe mlima wa Sayuni, naweka jiwe, naweka jiwe, hamtaweza kulitikisa, hamtaweza kulivunja, maana limejaribiwa, linapita kila hali, lakini linabaki kama lilivyo mpaka likamilishe mission. Anasema kwa ajili ya hayo Bwana anasema hivi, tazama, naweka jiwe katika Sayuni, jiwe la msingi, jiwe lililojaribiwa, jiwe la pembeni, lenye thamani. Halina elimu ya chuo cha Biblia, lenye thamani, halina elimu ya chuo cha Biblia. Is not man made, sio artificial, ni mafunuo yanayoletwa na jeshi la malaika zamu kwa zamu, asubuhi na jioni. Hakuna ajenda wala hakuna cha kusema limeenda hivi. Malaika wanapanda na kushuka wakileta ajenda. Huu ni msingi unajengwa. Usiseme wewe mtumishi, ushoga umeenea sana, mtaanzia wapi? Usifanye haraka, tulia tu. Vyombo vya habari havirushi habari za ushoga, hazirushi habari za ushoga, zinaogopa. Tulia, usifanye haraka ndugu yangu, usifanye haraka. Dunia, jiandae kupokea mabadiliko. Huu ni msimu wa saba. Anayefanya uovu kwenye huu msimu ameingilia misimu ya watu. Misimu yote tumewaachia. Huu msimu wa saba tutapita na mtu, tutapita nanyi. Rapa siko raba shete riko sakarabo rapa siko
Lihimidiwe jina lako Jehova. Angalia ulimwengu wote huu, angalia hizi dunia tatu, e Bwana, lakini watu wako walioshuka na kunyenyekea ndio utakaowaangalia.
riko sikarada roko yate riko teke riko
Unasema mtu huyu ndiye atakayemwangalia.
roko sika ropo yekeripo roko deri rote ndere
Atetemekae alisikiapo neno lako. Wale wanaotetemeka kwa ajili ya ujumbe huu, wale wanaotubu kwa ajili ya ujumbe huu, wale waliopondeka kwa ajili ya ujumbe huu, Bwana waangalie hao, maana ni ahadi yako.
te ris riko risoke ripo roko
Ukaiponye Tanzania, ponya Afrika kwa mkono ulio hodari, na jiwe uliloliweka katika Sayuni liko imara, maana ni jiwe la msingi.
kara reke. Yes, roposeke rapateke liko imara, liko imara, lipoteke lesiko kwa jina la Yesu.
Lihimidiwe jina lako e Bwana, maana jiwe hili liko imara, liko imara katika jina la Yesu. Wafedheheshwe wote na waangamizwe, watiwe hofu wanaosimama mbele yetu katika injili hii, watiwe hofu, waanguke, miguu yao iwe na degedege, miguu yao ikalegee usiku na mchana, wasifanikiwe katika vikao vyao, mashauri yao yasifanikiwe, mashauri yao yaangamizwe, vikao vya ushoga, mashauri yao yabatilike, fedha zao zipotelee mbali, tunazifanya kuwa si kitu katika jina la Yesu.
Ropo pigwa kwa jina la Yesu, pigwa kwa jina la Yesu. Wana mamlaka rekesi reposakade kwa jina la Yesu. Yes Lord, tunaharibu mamlaka yao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Barapasika, tunavunja, tunaharibu rikasi roposika riposekeri katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu inavunjika, inavunjika, inaharibiwa, inaharibiwa.
Mipango yao, vikao vya wakuu wa Mafrimason vinavunjika, maajenti wao wanabatilika katika jina la Yesu.
Lepesaka
Tunaharibu kila aina ya vikao vya mapepo
repesakaragashete, hawana mamlaka.
wanaochangamana wanadamu na kutengeneza mabalozi kila taifa ili kuharibu vizazi.
Lepesiko roposhete. Yes, hawatafanikiwa.
Hawatafanikiwa katika hii mipango, maana Bwana ameweka jiwe katika Sayuni.
Leketi. Yes, yes, debo pigo lekesi itapigwa.
Naam, pigo lifunikalo litawapiga asubuhi, litawapiga mchana, litawapiga jioni, litawapiga usiku, litawapiga asubuhi, litawapiga mchana, litawapiga jioni, litawapiga usiku, katika jina la Yesu.
Lesekeba pigwa katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes Lord.
Imekuwa kama tulivyonena, imekuwa kama tulivyonena.
Lapasi.
Tunalitukuza jina la Bwana Mungu wetu ambaye hatuachi siku zote za maisha yetu. Mungu ambaye ametupenda kwa upendo usioweza kuwa na kipimo, inaitwa upendo wa agape kwa lugha nyingine. Mungu ameona vyema kutujalia nafasi hii ili tuweze kuitumia kuweza kuwaambia watu wa Mungu yale ambayo Mungu ametupa kwa majira na nyakati za siku za mwisho. Na tumelazimika kurudi kwenye msimu mwingine ambao Bwana ametupa wa kufundisha na kuonyesha kwamba hii dunia haiko moja.
Ni Mungu aliumba dunia, lakini kuna dunia tatu ndani yake, dunia mbili ndani yake, hii ni ya tatu, na hizi dunia ziko hapa hapa duniani na watu wanaziishi hapa. Kwa hiyo tulazimu kurudi kwa ajili ya phase 2 au niseme volume 2 ya hilo somo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa turudi pale ambapo tuliishia jana. Turudi pale ambapo tuliishia jana. Jana kuna mahali hatukuweza kufika kulingana na ukubwa wa kile ambacho Mungu ametubebesha. Na kuna vitabu ambavyo nilitamani kuvisoma kama kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na kitabu cha Mambo ya Nyakati. Na yako mambo kadha wa kadha, labda nijenge msingi alafu tutaenda kitabu cha Mwanzo kuweza kuona hizi dunia na namna ambavyo zinaweza kufanya kazi na namna ambavyo watu wa Mungu siku Yesu anatoa mfano juu ya kurudi kwa mwana wa Adamu. Alisema mwana wa Adamu atakapokuja katika utukufu wake pamoja na malaika wake, atabagua kama vile mtu anavyobagua kondoo na mbuzi. Ataweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kwa hiyo unaposoma pale, watu wengi sana huwa wanakimbilia kwamba mimi nitakuwa upande wa kondoo. Watu wengi sana huwa wanasema mimi nitakuwa upande wa kondoo. Ngoja nikwambie, ikiwa sasa hivi huelewi ya kupasayo kufanya na kutenda, utaelewa wapi kwamba wewe unapaswa kuwa kondoo? Kwa sababu ni jambo gumu sana, kwa sababu haya mambo yamefichika, na mbuzi wana dunia yao na kondoo wana dunia yao, lakini hizi dunia zote ziko ndani ya dunia. Kuna dunia hii unayoiona ni dunia ya uasi, ambapo shetani na malaika zake walitupwa huku. Bwana Yesu asifiwe. Ambapo hii dunia anaitwa mkuu wa ulimwengu huu. Tazama iwaje, shetani ndiye mkuu wa huu ulimwengu. Sasa hapa naomba nikae kidogo, ndio maana nimesema nitaenda kitabu cha Mwanzo. Wakati Adamu anafukuzwa, aliondolewa kwenye dunia dunia iliyokuwa na enzi ya kimungu na utukufu wake, akatupwa kwenye dunia nyingine, akafukuzwa Edeni. Kwa hiyo ile dunia ya kwanza ilikuwa na mandhari nzuri, na Edeni ilikuwa upande wa Mungu akapanda bustani ya Edeni upande huo wa mashariki mwa Edeni, na mito mizuri ikapitisha maji na dhahabu yake ni njema. Kwa hiyo ile dunia pia ina dhahabu yake, ina mito yake ya maji ambayo mpaka leo hiyo mito ya maji haifanyi kazi kwenye dunia hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama watu wanaelewa. Hiyo mito imezuiliwa kuja kwenye hii dunia, na ile bustani imezuiliwa pia kuja kwenye hii dunia. Kwa hiyo hii dunia ni ya joto, ni ya mbigili, ni dunia ya mapepo, ni dunia ya majini, ni dunia ya wachawi. Sasa unapookolewa na Yesu unatolewa katika nguvu za giza kwenye dunia hii, unaingizwa kwenye dunia nyingine sasa ambayo ni ya ule mfano wa Eden. Huku sasa kwenye dunia ukishaiwekwa, unarudi sasa kwenye ule utukufu wa Mungu na kulindwa na nguvu za Mungu, na unakuwa unakutana na Mungu barazani kwake mara kwa mara, kama ambavyo Adamu mwanzoni alikuwa anakutana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitabu cha Mwanzo kinazungumzia ile sura ya pili, kinazungumzia ile mito na vichwa vya ile mito. Ni mito mikubwa sana ambayo mpaka leo haiingizi maji kwenye bahari yoyote. Ni mito ya maji ambayo ilikuwa ni kwa ajili ya dunia ile, na usafi wake, na wanyama wa ile dunia walikuwa hawawezi kushikana na hii dunia. Shetani aliwatembelea wale watu kwenye ile dunia, alafu akawarudisha kwenye dunia yake. Na ndio maana utaona Yesu anazungumza kwamba Bwana, siombi kwamba uwatoe duniani bali uwalinde na yule muovu. Maana yule muovu ndio himaya yake hii. Kwa hiyo sasa tunapozungumza dunia tatu uweze kuelewa kuna dunia ya kondoo ambao wana kondoo wanapookolewa wanaingizwa huku, na kuna dunia nyingine ya mapepo. Ndio maana tunaweza wote tukawa katikati ya wachawi, lakini wewe unalogwa, mimi silogwi. Maanake mimi sionekani kwenye hii dunia yako. Wewe unaumwa, mimi siumwi, kwa sababu wewe uko kwenye dunia hii. Unaweza ukaja mlipuko wa ugonjwa wote ule kama corona. Mimi corona hainihusu, Wewe itakukumba kwa sababu wewe kwenye dunia hiyo. Ukimwi utapiga wewe utapata, kansa itakupata, lakini mimi hainipati. Kwa sababu gani? Sisi tuko kwenye dunia hii. Kwa hiyo magonjwa huku hayapogo. Hakunaga magonjwa huku. Hakunaga dhiki huku. Hakuna mateso. Sasa Yesu aliposema duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu, alimaanisha dhiki ya kiinjili, dhiki ya uokozi. Sisi tunakwenda kama makomando, tumetumwa kama makomando kuja kwenye hiyo dunia ya shetani ambayo yeye ni mkuu wa ulimwengu, ambapo wewe ukifika tu, kama ulikuwa ni mtumishi wa Mungu na karama nzuri na Mungu anakutumia, ghafla tu unashangaa unaachana na huyo Mungu, unaanza kuwa unatumia tena nguvu za kifrimason na za uchawi, kwa sababu shetani ndio kazi zake. Yeyote anayemwona na kipawa kizuri anamwambia ati hivi ndivyo Bwana Mungu alivyosema kwamba fedha na dhahabu ni mali yake. Hizi ni mali yangu na mimi humpa yoyote naitaka kumpa. Maana akamuonyesha miliki Yesu, shetani akamuonyesha Yesu miliki zote za dunia kwa dakika moja. Akamwambia nitakupa hizo kwa sababu ndio mali za shetani. Kwa hiyo unaona watumishi wa Mungu wanapata utajiri wa haraka haraka, wanakuwa mabilionea. Si kwamba Mungu abariki, Mungu anabariki, lakini ukweli ni kwamba watu wengi sana wameingia kwenye mikataba ya yule mkuu wa ulimwengu. Sasa Mungu anabariki na anabariki kweli kweli, lakini baraka za Mungu utajirisha. Sasa angalia utajiri wa Mungu, utajirisha ili ufanyeje? Kwa ajili ya Injili na kwa ajili ya Kristo. Lakini sasa utaona utajiri ule wa wale wanaenda wanajilimbikizia mali, hawahitaji tena kupeleka Injili wala kufanya nini, kwa sababu Injili wameshaiacha. Wao wanakuwa wanaongozwa na yule mkuu wa ulimwengu. Sasa nirudi hapa kwenye kujenga msingi, mtumishi wa Mungu, tunaweza kama una kitu cha kusema hapa kabla sijahama sasa kwenye hapa, ili kwenye kuingia kwenye eneo lingine, tunaweza tukatambaa hapa pamoja. Nirudi hapa kwamba katika ule mfano wa wanawali 10, wa wale kondoo na mbuzi, Yesu atakavyowabagua, mbuzi watasema ni lini Bwana tulipokuona? Na kondoo watasema Bwana ni lini tulipokuwa tukakutendea hayo? Atasema mlipowatendea mojawapo wadogo zangu wale walioniaminio, mlinitendea mimi. Sasa lile kundi, labda ni yasome haya makundi mawili kwenye kitabu cha Malaki, alafu ndio utaona sasa ili kundi lingine ni kundi la waasi. Nilikwambia jana uasi ni kule kuasi katika roho. Kwa sababu Malaki sura 4, mtumishi wa Mungu utashika hapo, alafu nikueleze kidogo. Unajua nina vitu vingi mpaka vina banana. Sasa napotaka kutengeneza ile namna ya kufundishaji kiualimu, vitu vinakuja kinabii, vinatangulia ni vitamke kinabii. So ninapovitamka kinabii, maana yake natamani kupasua chochote ambacho kiko mbele yangu nachokiona kwamba hakijakaa sawa. Well, Malaki sura ya 3. Sura ya 3. Alafu nitarudi hapa. Kabla sijasoma Malaki sura ya 3, tutaanzia mstari wa 13. Mtumishi utasoma hapo, lakini usianze kusoma kwanza. 13 mpaka mstari wa 18, wa 16. Malaki sura ya 3 mstari wa 16 mpaka 10 mstari wa 13 mpaka 16. Kabla sijasoma makundi mawili, jana nilikwambia kwamba muasi ni shetani. Shetani ndiye aliasi. Kwa nini? Hakuwa na mwili. You get me? Shetani hakuwa na mwili. Kwa hiyo roho yoyote haina toba baada ya kuasi, kwa sababu alternatively ni mwili. Ndio maana mtu akiwa katika mwili ana nafasi kubwa sana ya kutubu, lakini ukisha kufa ukawa katika roho, ukawa katika roho tu, hakuna toba tena. Sasa shetani alikuwa ni roho, na wale malaika zake aliowashawishi pia ambao walimkubali yeye, malaika wa Mungu walioasi pamoja na shetani ni roho. Kwa hiyo kulikuwa hakuna tena uwezo wa kutubu walipoasi. Sasa waliasi kijeshi. Waliasi kijeshi. Sasa walipoasi kijeshi, hakuna toba juu ya jeshi, ni kuua tu.
Hukumu yao ni kifo. Basi mtu aliyeasi kijeshi hukumu yake ni kifo. Sasa nirudi hapa. Mungu alipomuumba mwanadamu alimuumba shetani akiwa ameshaasi.
Okay.
Narudia tena. Mungu aliposema tufanye mtu kwa mfano wetu, tayari shetani alikuwa ameshaasi karne za karne za karne. Kwa hiyo walikuwa utawala ulikuwa tayari umeshagawanyika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kumbuka, mbinguni hakuna usiku na mchana. Mungu alimuumba mwanadamu katika roho. Sikiza kwa makini. Mungu, mnatazama. Mungu alimuumba mwanadamu katika roho. Ule mpango alipoumba katika roho, tufanye tu kwa mfano tu. Sasa madaraka ya ugomvi yalikuja kwenye Mungu kupanua utawala wake. Ndio madaraka sasa, kwa sababu shetani asingeasi kama Mungu asingekuwa na mpango. Ule mpango kabla neno alijatangulia kuja duniani, tayari Mungu alishafanya mtu. Maana hapo mwanzo, anaposema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, maana yake ni mwanzo, ili sisi wanadamu tuliokadiriwa kufahamu tupate pa kuanzia.
Okay.
Ngoja nirudi. Hivi vitu vyote unavyoviona, smartphone, simu, kamera, taa, meza, nyumba, magari, havikuwa halisi kabla havijawa wazo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shetani alipoona ule mpango wa Mungu kwenye vikao kama wazo, ndipo akaanza kutengeneza uasi wa kwenda kutawala. Kwa sababu utatawala nini kama hakuna kitu kilichozaliwa? Shetani aliasi ili akatawale wazo la Mungu. Tuko pamoja? Maana yake ni sawa na ikulu au serikali fulani inayoweza kukaa na baraza lake ikajadili mipango ya miaka 50 ijayo. Sasa mwenye tamaa katika lile serikali au katika lile baraza, mwenye tamaa mmoja wapo akisikia ule mpango anawahi mbele. Kwa shetani akatangulia, akajua ule mpango umeshaasisiwa, huyu mtu ataletwa tu katika mwili, mimi nitaweza kumuwahi pale. Kama watu wanaelewa. Kwa hiyo shetani asingeasi kama mpango wa Mungu wa kumfanya mwanadamu katika mwili usingelikuwepo. Sasa unaasi kufanya nini ili ukatawale kitu gani? Watu wanielewe. Mnaweza mkawa marafiki mtu na mtu, mkawa katika hali ya umaskini sana.
Sawa.
Hata vijana wengi tunaona wanatoka katika kaya ya vijijini kule, baba yake maskini na huyu naye maskini, wakakutana wakakubaliana jambo, wakasema twende Dar es Salaam tukatafute maisha. Wakawa na wazo la lililowatoa kule kijijini Sengerema au kule Nyakanazi au kule Katavi au kule Mara au Sengerema, wakakubaliana tukatafute maisha Dar es Salaam. Tukifika Dar es Salaam tutaanzisha kampuni yetu. Hiyo kampuni yetu sisi itakuwa ni ya kuuza maua. Wanakaa vijana labda wamemaliza shule form 6 na wakaona kwamba sasa tukubaliane, wakakubaliana, wakaunganisha majina, wakasema hii itakuwa ni kampuni, lakini hawana pesa. Wakaandika mambo yao ya baadaye, yale makubaliano kwamba kampuni yetu ikikua tutakuwa tunagawana asilimia 50 50, mimi nitakuwa hivi, wewe utakuwa hivi. Wanazungumza vizuri. Sasa yale maono hayafikiwi kutoka kwenye wazo kwa wakati huo. Wanaenda wanachukua hatua, wanafika labda wanakaa, wanaanza kuwa vijana wa mtaani, wanaanza wanakosa mahali pa kulala. Mimi nimeshuhudia sana vijana wengi walio na maono makubwa. Hata mimi mwenyewe nimepita huko. Si umeelewa? Wanakubaliana. Wanaishi maisha ya taabu, wanabeba mizigo Kariakoo, lakini wana wazo.
Kwamba si mizigo tunabeba tupate mtaji, mahali pa kuanzia. Wengine watauza ndizi, wengine watauza karafuu, wengine watauza sokoni, watakuwa wanabeba mizigo kwenye matoroli ili wapate kitu. Wengine watakuwa wapiga debe, lakini wana malengo. Kuna rafiki zangu wengi sana ambao mimi nilikuwa nawafahamu, wakiwemo wakina Eric Shigongo waliotoka miaka ya nyuma huko Mwanza Nyakato, ambao walikuwa ni watoto wa maskini kabisa, walikuwa na wazo. Sasa kwa sababu kilichowapeleka kwenye ule mji ni kutafuta hatima yao kwenye yale maono waliokubaliana ambayo kwenye karatasi. Sasa upenyo ukishaanza kupatikana, yule mwenye nia mbaya, sio kwamba wazo litakuja mwishoni. Huku mwanzoni anasema mimi nikipata tu mali huyu namgeuka. Kwa hiyo ndio maana watafikia tu hatua wakianza ile kampuni yao, wameanza kupata mpenyo, wakaanza kupata mali, mmoja anaanza kumdhulumu mwenzake, anajitenga. Sio, unaanza kunielewa? Ndicho kilichotokea mbinguni, kwa sababu kuna kitu cha kuzaliwa kinaenda kutokea. Kwa hiyo unaona mtu anaanzisha huduma. Sasa haimaanishi umeitwa na Mungu au unatafuta tu akili zako mwenyewe. Mimi sitaki kutofautisha kwamba Mungu amekuita au wewe tu umeenda chuo cha Biblia ila tu una maono ya kuwa mchungaji. Pengine umependa, maana atakaye kazi ya askofu atamani kazi njema. Pengine umetaka tu kazi ya uaskofu ukafungua dhehebu kwa maana umetamani kazi ya uaskofu. Haimaanishi Mungu anataka maaskofu. Ukaanzisha dhehebu lako ukawa askofu na ukawa na watu chini yako. Ngoja nikwambie, utakuwa na mpango mzuri sana. Na pengine wakati unaanzisha mlikuwa wawili au watatu, mkakubaliana kuanzisha hilo dhehebu. Lakini yale malengo yatakapotaka kufikiwa mnatofautiana. Kwa nini? Utawala. Sasa shetani alipoona wazo la Mungu ni kumuumba mtu, halafu anamkabidhi dunia nzima, akasema hii dunia hawezi kuichukua. Hawezi kuichukua. Kwa hiyo shetani alikuwa anapigana na wazo la Mungu. Adamu alikuwa ni wazo la Mungu. Ni wazo la Mungu. Hasa lile wazo lilipogawanywa kwa nafsi mbili, ya mke na mume. Ndio maana Yesu katika wazo la kiutendaji katika roho anataka usiwe na mke katika roho, usiwe na mume katika roho, usiwe na mtoto katika roho, ndipo utakapompendeza. Usiwe na gari katika roho, usiwe na shamba katika roho. Nafsini mwako usiwe na gari, nafsini mwako usiwe na mke, usiwe na nyumba kwenye nafsi yako, usiwe na chochote kwenye nafsi yako, ili upate kumpendeza. Kwa sababu ukishakuwa na kitu, vita inakuja, na hiyo inakuja kimawazo, kwa sababu shetani huwa anapiga maono. Likisha kuwa jambo apigi. Sio, umenielewa? Nisikize kwa makini. Yesu alipotoka mlimani baada ya kufunga siku 40, alikuwa roho, maana aliongozwa na roho kwenda nyikani. Kwa hiyo shetani alihangaika kupiga roho. Yesu alipokuwa nyikani siku 40, baada ya siku 40 Yesu akasikia njaa. Kabla hajala chakula akamtime pale. Wakati shetani anakwenda kwa Eva, Eva katika roho ana mwili, lakini mwili hauna matunda. Hawajitambui katika mwili. Maana yake uwezo wa dhamiri ulikuwa hauna uwezo kutafsiri mambo ya mwili. Ile ule ufahamu ulikuwa hauna uwezo kutafsiri viungo vya mwili, kwamba hiki ni hiki na hivi na hii kazi yake ni hivyo. Ule uchi walikuwa hawezi kutafsiri. Kwa hiyo ndio maana walikuwa hawana utashi. Sisi kwa makini. Ndio maana hata Mungu alimletea Adamu wanyama, maana ni yeye na wanyama ni sawa tu, yaani haona wa kufanana naye. Sio, umeelewa? Kwa sababu wanyama hawana utashi. Kwa Adamu naye alikuwa katika hali hiyo. Maana kama angelikuwa na utashi basi angesema mimi niko uchi. Okay, nirudi pale kwenye roho. Sasa katika roho lile wazo la Mungu lilikuwa linakaa bustanini kwenye hiyo dunia ya walio katika roho, ambapo katika Malaki imeandikwa kwenye hizo dunia mbili. Wakati huo shetani na majini tayari wameshazaliana huko kwenye hiyo dunia. Sasa shetani akasema lazima uiachie hii, lazima uje huku uvuke mto flat, lazima uvuke mto ufukuzwe uje huku tupambane. Huku kuna jasho, utakula kwa jasho. Huku kuna kila kitu, huku kuna kifo, lazima ukikute. Lakini ukikaa huku haufi. Ndio maana Yesu anasema yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa akiishi. Anaturudisha kwenye mti wa uzima.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nijaribu kuonyesha watakatifu. Sasa usishike mafundisho wala usinisikize kwa akili. Wewe nisikize kwa roho. Ukinisikiza kwa akili utaelewa. Nisikize kwa roho. Yesu akasema, ninajua unakuja huku kwa roho. Ndio maana akataja na yale maandiko. Na kule bustanini pia alitaja yale maandiko. Ati hivi ndivyo Bwana Mungu alivyosema, maana Mungu ni neno. Msile matunda yote, maana alisema kwa roho. Sio, unaelewa? Sasa huyu Adamu wa pili tayari yeye alikuwa na umilele. Kwa hiyo ule mwili yeye alijua jinsi ya kuufanya mwili usiwe kitu, kwa sababu alijua in and out. Yesu mwana wa Mungu alijua ndani na nje. Kuna mambo makubwa nataka kuyatamka hapa, ila hamtaweza kustahimili hivi sasa. Na watazama kidogo watazamaji wangu. Nina mambo makubwa ninataka kuyatamka, lakini hamtastahimili hivi sasa. Na acha niape wiki moja mbele. Hapo hapo. Ngoja nirudi hapo kwa Malaki. Sasa angalia hiki kitu cha ajabu. Kwenye Malaki sura ya 3, ule mstari wa 13 na mstari wa mpaka mstari wa 16. Maneno yenu yamekuwa magumu juu yangu, asema Bwana. Lakini ninyi mwasema, tumesema maneno juu yako kwa namna gani? Mmesema kumtumikia Mungu hakuna faida. Na tumepata faida gani kwa kuyashika maagizo yake na kwa kwenda kwa huzuni mbele za Bwana wa majeshi? Na sasa twasema ya kwamba wenye kiburi ndio walio heri, naam watendao uovu ndio wajengwao, naam wamjaribuo Mungu ndio waponywao. Ndipo wale waliomcha Bwana waliposemezana wao kwa wao, naye Bwana akasikiliza, akasikia, na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake kwa ajili ya hao waliomcha Mungu, waliomcha Bwana na kulitafakari jina lake. Kwa hiyo utaona hizo dunia mbili. Hawa walikuwa hawaonekani, na hawa ndio waliosababisha hata ile vita ya Ayubu na Shetani mpaka kujaribiwa. Wale ikawa hapo wana wa Mungu walipojihudhurisha mbele za Bwana. Unajua wanajihudhurisha kutokea kwenye dunia gani? Wana wa Mungu tuna ibada yetu na Bwana, na huwa tunakutana kwenye baraza lake. Sasa wale walio wa dunia hii hawajui hiyo, hawajui hiyo. Sikize kwa makini. Sasa kuna dunia ya hawa wenye madhehebu ambao wamepotea. Hawa ni wamepotea kama mwana mpotevu aliyeomba urithi kwa baba yake, akaenda. Yule kijana hakuwa muasi, amepotea tu, amepotea. Lakini huyu aliyepotea kama akizingatia moyoni, akirudi. Wewe uliye kwenye dhehebu ukizingatia moyoni ukarudi, Bwana anakupokea.
Yes.
Wewe uliye kwenye dini ukizingatia moyoni ukirudi, Bwana anakupotea. Sasa waasi ni wale katika roho. Ngoja nirudi hapa. Wana wa Mungu tuna dunia yetu, na wana wa yule muovu wana dunia yao. Alafu kuna dunia ya waasi ambao wao wakiisha kuyajua mapenzi ya Mungu. Yaani kama hivi Mwalimu Tengwa hivi, unaona mimi nilivyo, ni mtumishi wa Mungu. Alafu nikaenda nikajiunga Freemason. Nikamkana Yesu.
Yes.
Nikakubali kuwa, nikataka utajiri, niwe na pesa nyingi. Nianze kuponya kwa mafuta na nguvu za giza na kutumia udongo na uchawi. Yaani nikifanya hivyo ndio nakuwa muasi, kwa sababu nimeasi kwa roho. Narudia tena. Kwa hiyo unaenda kwenye vikao vya dunia hiyo. Unaweza kuwa umelala na mkeo lakini haupo. Mkeo anaona mwili lakini wewe uko Vatican una vikao vyenu. Huko Marekani polini mna vikao. Mko chini ya bahari mna vikao. Kwa ukija huku kwenye mahema ya kutania, wao wanakuona kama mchungaji. Lakini wewe unajua kabisa mimi sio mchungaji, mimi ni joka.
Na unapewa mwili mwingine kwa roho. Sasa hawa ndio unashangaa tu mhubiri fulani amepotea. Yaani anakufa kwa kupotea. Wengi sana wamepotea. Na hakuna msamaha. Ndio maana ile Waebrania 6 inazungumza kuanzia mstari wa 4. Hao waliokwisha kukionja kipawa cha Kristo na kuzionja nguvu za Roho Mtakatifu, halafu kisha wakaanguka baada ya hayo, haiwezekani tena kuwafanya upya hata wakatubu.
Yes.
Kwa nini? Kwa sababu wameasi kwa roho. Akazungumzia mfano ule mstari wa 7 na 8, akazungumzia kwamba maana mvua inapotoka mawinguni inainyeshea nchi, haiwezi tena ikarudi hapo, bali huzaa matunda na nini kadhalika katika ile ardhi. Nimejaribu kuzungumza. Okay, nirudi hapa. Nini Mungu anataka kwako na nini kiwe? Sasa hapo nitamaliza mwishoni. Nini Mungu anataka kwako na nini kiwe? Yule kijana mpotevu alipoondoka nyumbani, baba yake hakuwa na raha. Alianza kuandaa mpango wa kumleta. Kwa hiyo akasubiri zingatio moyoni mwake kwa yule mtu aliyepotea. Akasubiri zingatio. Zingatio ni kitu gani? Zingatio ni kwenda barazani kwa Bwana. Utajuaje kwamba unapaswa kwenda barazani? Ni kusimama mahali ambapo Yesu anapita. Kwa hiyo ni lazima kabla hujamkubali Yesu na maneno yake, kabla hujakubali maneno ya Yesu, kubali yeye, mkubali yeye ni wa namna gani. Maana Zakayo alisema nataka nimuone Yesu ni wa namna gani. Lakini kuna watu walikuwa wamemzunguka Yesu na wanamsikia kila siku anafundisha, wakamkejeli, wakaanza kumuuliza maswali. Yaani wakaja kwa Yesu kwa ajili ya kumuuliza maswali. Hawakuja kwa Yesu kwa ajili ya kumpata, kumpokea, kumkubali. Unaona hiyo shida? Kwa tuna jopo kubwa sana ambao wanasikiza mafundisho ya Mwalimu Tengwa lakini hawamkubali Mwalimu Tengwa. Sasa huwezi mimi kunipokea, huwezi kuyasikia maneno yangu wala kuyashika mpaka unipokee mimi. Mungu alipokuwa anatuma manabii wake walikuwa wanakataliwa manabii. Yeremia alikuwa anakataliwa, Ezekia alikuwa anakataliwa. Kwa hiyo maneno yao hayakuwa hayana mvuto wa kusikika kwa sababu wao wamekataliwa kwa jinsi ya ndani. Sasa wanapowakataa kwa jinsi ya ndani, Mungu analeta adhabu kwa jinsi ya nje. Katika mwili wanaingia kwenye shida. Taifa linaweza kuingia kwenye shida kutokujua kwamba wanapaswa kumpokea mtu kwa jinsi ya roho, alafu wao wanaadhibiwa kwa mwili. Wakati Bwana ananipa ujumbe mwaka 2022 kwa ajili ya dunia, mapigo yanayokwenda kuanza mwaka 2023. Watu wengine wanaandika vitu vya ajabu kwenye mitandao, unashangaa. Sasa leo kila nchi inalia kwa mafuriko, kila nchi inalia mafuriko ya ajabu, watu wanakufa, watoto wanakufa, magari yanasombwa na maji, wala hakuna anayeshtuka kwamba hapa mtumishi alisema tusipolia kwa Bwana na kuziondoa madhabahu za kigeni zilizojengwa kwenu na kuyaondoa mashtoreti na mmehalalisha dhambi ya ushoga. Unafikiri Mungu anafanyaje? Ni kupiga tu kila mkoa, ni kupiga kila nchi. Hakuna taifa ambalo halilii sasa hivi, hakuna. Na bado kuna vita inakuja, na bado kuna njaa inakuja. Sasa wewe jiweke tu kama amani, amani, amani. Hapana amani kwa wabaya, hapana amani kwa wabaya. Okay, narudi hapa sasa. Nimekuonyesha hizi dunia tatu ambapo nilisema leo nitakupanua kidogo kwa upana. Sasa nisikilize kwa makini. Wakati Yesu anasema duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Unajua neno nimeushinda ulimwengu, maana yake alipokuwa yuko nao, alikuwa ulimwenguni akiwavuta wao kutoka kwenye shughuli za ulimwengu. Tunaposema kuushinda ulimwengu ni mpaka uwe umejitia. Unajua mtu anajitia katika kazi ya askari, wala hakuna serikali inayoweza kuajiri askari wakawa na shughuli mbili.
Haiwezi kutokea. Jeshi la Tanzania linapoajiri wanajeshi wakawa kambini, hawezi kuwa na kazi mbili. Eti ni mwanajeshi lakini bado ni mamantilie. Ni mwanajeshi lakini bado anaamka asubuhi kwenda kuuza duka kwanza ndio anaenda jeshini. Hakuna hiyo kitu. Hakuna mtu awezaye kujitia katika kazi ya askari alafu asiache vyote. Anaposema kuushinda, mimi nimeushinda ulimwengu. Duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Maana yake unaushinda ulimwengu kwa kuzikataa shughuli mbovu za dunia hii. Ndio akazungumzia kuacha vyote. Sasa sikwambii uache kazi. Hii ni katika roho.
Yes.
Kwa hiyo alitaka hawa wanafunzi wa Yesu, Yesu alitaka wanafunzi wake ambao ndio sisi tuingie kwenye ulimwengu wake aliyopo, alafu tuushinde ulimwengu tuliokuwa nao kabla. Maana ule ulimwengu unafanya vita na wewe, ukikushawishi kukuvuta. Wakati Mungu kabla hajaangamiza kwa maji, kwa gharika dunia nzima kwa maji, kulikuwa na wana wa Mungu na wana wa wanadamu. Waliozaliwa kwa roho waliitwa wana wa Mungu, waliozaliwa kwa jinsi ya mwili waliitwa wana wa wanadamu. Kwa hiyo waliishi katika dunia mbili. Sasa hawa wakaenda kuzaliana huko, maana yake ni kutaka kuleta mbegu nyingine kwa taifa la Mungu. Okay. Niko najenga msingi. Nataka sasa tuanze kuingia kule ndani, kule kitabu cha Mwanzo. Alafu kabla sijaingia huko sasa, ni mwachie nafasi mtumishi Alpha, pengine hapa kwanza mwanzoni hapa ana jambo la kusema. Alafu nikitoka hapo tuingie kule ndani. Kama una kitu cha kusema hapa unaweza ukasema.
Labda nisisitize tu kwa mtazamaji na msikilizaji kwamba tunapoanza katika sura hii, kumbuka tulikotoka katika ile ungwe ya kwanza kwamba kuna dunia tatu. Kwa hiyo katika hizi dunia tatu tunapata dunia tuliambiwa dunia ya kujua mema na mabaya. Lakini pia kuna dunia ambayo watu walioko hapo hawajui mema na mabaya, hawajui kabisa. Lakini pia kuna dunia ambayo yanaishi mapepo na majini gizani kabisa, ulimwengu wa giza. Sasa kabla haujajiunga rasmi kwenye hili somo hili ambayo ni ungwe ya pili, hakikisha umejitathmini kwanza kutokana kwenye ile clip ya kwanza, somo la kwanza. Jitathmini kwanza ili tunapotembea uwe unajiona kwenye dunia uliopo na tunachokiongea kiko dunia gani, ili sasa wewe iwe rahisi. Kama unataka, kama bahati mbaya umetokea umejiingiza kwenye dunia inayojua mema na mabaya, basi ujue hiyo dunia kuiacha sio kazi nyepesi, kwa sababu Yesu alizaliwa kwenye dunia hiyo. Alipozaliwa kwenye hiyo dunia, Yesu alizaliwa kwenye dunia kujua mema na mabaya, ndimo alipozaliwa. Alipozaliwa kwenye dunia hiyo akakutana na Torati iliyoorodhesha mema na mabaya. Yesu alipoanza kutoka, alipoanza kuondoka ili aingie kwenye hii dunia ya kutokujua mema na mabaya, ile dunia ikamkatalia, kwa sababu tayari ana baba, ana mama, ana ndugu, ana mifumo ya maisha aliyojiwekea na mambo mengi. Kwa hiyo Yesu kuna kitu alikifanya ndicho kilichosababisha aseme hivi, ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Sasa kwa hiyo kama unatusikiliza popote pale ulipo na unajijua kwenye dunia uliyopo ni dunia ambayo sio mapenzi ya Mungu kuwa hapo, basi unatakiwa ushindane. Unashindanaje? Utakapokuwa unayatii haya unayoelekezwa, itakuwa ni rahisi kwako sasa utaanza kushindana na ile dunia nyingine. Yaani utajikuta unashindana na kung'ang'ania, lazima itokee dhiki. Ndio maana nasema jipeni moyo, maana unapoacha vyote lazima upite kwenye dhiki. Ndio maana nasema kwamba utapewa mara 100 pamoja na uzia.
Kwa sababu tayari ndugu zako utawaacha kwenye dunia ile nyingine, mume wako au mke wako atabaki kwenye dunia nyingine. Kwa atakuwa anakupinga, anashindana na wewe na anakuchukia. Sasa usiogope hiyo dhiki, kwa sababu utapewa mara mia katika hiyo dhiki. Utapata mara mia, ili na wewe useme kama Yesu kwamba mimi nimeushinda ulimwengu. Maanake kuna dunia ulikuwa unashindana nayo. Sasa wewe umeushinda ulimwengu upi? Umeushinda ulimwengu upi? Kwa hiyo nilitaka nimweke sawa mtazamaji na msikilizaji. Karibu uendelee.
Amen. Na katika ile Ufunuo sura ya 12, labda tusome hapo Alfa.
Ufunuo 12.
Nimefurahi sana na nimependa ulivyoweza kutia nyama hapo na kupaweka vizuri. Sasa tusome hiyo Ufunuo sura ya 12 kwa ajili ya kuwasaidia hao. Tuanzie mstari wa 7.
Ufunuo 12:7. Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote.
Aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu. Sasa tuanzie kujenga msingi hapo.
Sawa.
Alipotupwa mahali pake kule mbinguni hapakuonekana. Joka huyu hakushinda vita kule mbinguni.
Sawa.
Alipotupa huku, kazi yake kubwa ni kuudanganya ulimwengu.
Ulimwengu.
Sasa kwenye wale watu uliposema kwamba mimi nimeushinda ulimwengu, jipeni moyo, maana mimi nimeushinda ulimwengu. Sasa mtumishi amekwambia kwamba jitathmini huko kwenye dunia gani? Hii dunia uliyopo wewe, mimi nakuonyesha sasa kabla wewe mwenyewe hujajitambua, maana mtu aliyetekwa na ukazamishwa na ukachoma masindano ya kuondolea ufahamu, huwezi kujitambua uko wapi. Kwa sababu shetani akishakuteka anakupiga masindano. Unaona kama watu wanavyofanyaga wale majasusi wale wa kimataifa, wanapomteka mtu wanamuondolea hali yake ya kukumbuka. Kuna madawa huko ya kulevya anapewa, unasahau asilia yako, unageuzwa. Hata watu wa Boko Haram, hata wanajeshi wengine hao wana Al-Shabaab na nini, huwa wanafanya hivyo. Wanapowateka watu, unakuta watoto wadogo wanatekwa, alafu wanageuzwa kabisa, wanakuwa kama wanyama, wanasahau kama ni familia gani walitoka. Kwa hiyo shetani naye alipowatoa watu akawageuza kwa kuwadanganya, akawapiga masindano ya kulevya, akawapiga madawa ya kulevya, wakapoteza ile kumbukumbu, wao ni wakina nani, walitoka wapi. Kwa hiyo huwezi kunielewa, maana ulishapigwa madawa. Sasa shetani alishakudanganya, aliwadanganya ulimwengu, aliudanganya wote. Kwa hiyo unapokuwa na mali na kazi na magari, kumbe umedanganywa na hayo.
Sawa.
Kwa hiyo unaamka asubuhi unakuwa uko busy kweli, yani naenda, yani unasema naenda kazini, yani huo ni uongo. Unaposema mimi ni tajiri na magari, yani ni uongo. Kwa sababu shetani muda wake ni mchache, anajua na anafanya kazi spidi mno. Kwa hiyo anapokutia busy wewe kutafuta hela, kutafuta maisha, kutafuta hela, kutafuta maisha, hiyo hali anavyokufanya namna hiyo, na ni bora uweke target kwamba ninatafuta hizi pesa nimtumikie Mungu ili injili iende, yani utakuwa na heri sana. Kwa hiyo unaposema natafuta fedha ili maisha yangu yakae vizuri, watoto wangu wasome, mimi sitaki shida uzeeni, yaani unapokuwa na bidii katika hayo, uko kwenye udanganyifu, umeshachoma madawa, na ndio maana huwezi kuacha vyote wala kumpa Mungu sadaka kubwa. Yaani tangu tumetangaza kununua kamera, hajawahi kujitokeza mtu kununua kamera milioni 7, hajawahi hivi ninavyoongea. Hata wale walioweka nadhiri hawajawahi kuzitoa. Walisema tunaweka nadhiri mtumishi wa Mungu, sisi tunatoa sadaka kununua kamera, hawalishia mitini. Kwa sababu Yesu akasema viuzeni mlivyo navyo. Alijua hivi, kwa nini viuzeni? Kwa sababu wakati mimi nakuja hivyo mlivyovipata mlivipata kwa uongo kutoka kwenye ulimwengu. Sasa viuzeni ili viwe si kitu, ili mtoe sadaka, mjifanyie hazina kwa mali ya udhalimu.
Yeah.
Unaona hiyo kona? Sasa yale maisha, kumbuka babu yako alikuwa nayo akafa, akaja bibi yako naye akawa nayo akafa, na babu wa babu naye alikuwa hata hivyo hivyo kama wewe akafa, hana kitu. Anionyesha amezikwa na gari li, amezikwa na nyumba li.
Kwa ule ni uongo. Shetani akisha kupeleka ukaenda kufa anakutelekeza, anasema wewe tayari kuzimu, unawekwa namba. Huyo tayari mpeni namba 11. B1 mpeni B1. Hiyo namba haina mtu. X2 unapewa X2. Maana kule kuzimu kuna machata. Kama unavyoona gerezani.
Sawa.
Gereza namba fulani, mfungwa namba fulani, weka gerezani. Huku duniani ulikuwa tajiri. Ulikuwa na maduka, ulikuwa na majengo makubwa, ulikuwa na wapangaji wengi, unaingiza fedha nyingi, ulikuwa na dhulumu, ulikuwa unaibia serikali, ulikuwa unanyanyasa, ulikuwa unalawiti. Lakini ukifa, jamaa nakwambia huyo mimi nilikuwa rais wa nchi. Ulikuwa rais wa nchi huko, hapa kuna rais. Unapigwa teke moja, unapewa gereza. Hapa kuna cha rais. Wewe si ulikuwa waziri, hakuna cheo. Ni kupigwa gerezani, gereza la kuzimu. Umetoka duniani kwenye taabu, umeugua kisukari, umeugua makansa, na bado ukifa unaenda kuzimu. Ule uongo wote ambao jamaa alikudanganya, aliyokudanganya kwamba hivi vitu vyote ujikusanyie vitakusaidia, hakuna tena msaada. Unarudi ukiwa tupu. Sasa anaposema katika huu mstari, hebu soma Alfa, mtumishi wa Mungu.
Anasema aitwaye Ibilisi na Shetani audanganyie ulimwengu wote.
Audanganyaye ulimwengu wote.
Wote.
Yaani wewe jua hivi, uwe rais wa nchi, uwe waziri mkuu, uwe mbunge, uwe mfanyabiashara, uwe mchungaji, umedanganywa. Yaani audanganyaye ulimwengu wote.
Wote.
Yaani ulimwengu unavyoona jinsi ulivyokaa, mataifa yalivyokaa, wafanyabiashara walivyokaa, shule zilivyokaa, ni udanganyifu.
Yes. Yes.
Ameudanganya ulimwengu wote, na ameudanganya, analipa kisasi, maana mbinguni hana mahali.
Okay.
Kwa hiyo anaudanganya ulimwengu. Hasa ulimwengu huu tuna wale wanaodanganywa kuna machungaji feki, kuna manabii feki, kuna walimu wa uongo, kuna wainjilisti wa uongo, kuna kila kitu. Sasa huo ulimwengu anaudanganya. Ndipo wale waliomcha Bwana wakasemezana wao kwa wao, wakiwa kwenye dunia nyingine ya kutokujua mema na mabaya.
Okay.
Hii dunia ni ya shetani, amekabidhiwa yeye, maana alitupwa. Ndipo akasema, tazama mshtaki wa ndugu zetu ametupwa, ole wa dunia na bahari na nchi, maana mshtaki wenu ametupwa. Endelea mtumishi wa Mungu.
Akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Akatupwa hata nchi.
Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku.
Shetani anashitaki mbele za Mungu mchana na usiku. Sasa ametupwa, ole wa nchi na bahari, ametupwa. Sasa huku kwenye ulimwengu anasema umekuwa wokovu, kumekuwa wokovu huku.
Anasema ana nguvu na ufalme, kwa maana ametupwa chini mshtaki wetu wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
Aya, basi hapo hapo. Sasa unamshindaje? Ukitaka sasa wewe ambao umekubali sasa kutoka, mfano leo umesikia hili neno, sasa unataka kutoka sasa huko kwenye ulimwengu, unamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wako. Sasa wewe ushuhuda una damu ya mwana kondoo, unashindaje? Damu ya mwana kondoo unashinda kwa kuwa mshiriki wa mateso ya kukinywa kikombe cha Kristo, sio kwa kujipaka damu au najinyunyiza damu ya Yesu, wala sio kusema hivi haya maji na mimina nageuza haya maji kwa damu ya Yesu alafu najimwagia. Hii haiwezi kuwa damu ya Yesu kwa kuigeuza wewe. Unasikia nachokwambia? Yaani wewe huna uwezo wa kusema haya maji nafanya kwa damu ya Yesu, haiwezi kuwa ina uharibifu namna hiyo. Ni ya thamani hiyo damu. Maana yake ni kwamba wewe unaposhiriki mateso ya Kristo katika kuikana dunia na mambo yake, ndipo unakinywea kikombe cha Yesu, kikombe chake, maana na wewe ni kikombe. Kwa hiyo mna share yale maumivu.
Alafu yale mapito sasa yatokanayo na kile kikombe ndio ushuhuda. Kuna watu watakuchukia, kuna watu watakufukuza kazi, mume anaweza kukufukuza, mke anaweza kukukataa. Sasa huo ndio ushuhuda wako wa kumshinda ile shetani. Unamshindaje? Maana shetani anakupatia kwenye ndoa, shetani anakupatia kwenye kazi, shetani anakupatia kwenye pesa, shetani anakupatia wewe kwenye miliki ya dunia hii, anakupatiaga hapo kwenye fedha, kwenye vitu, anakupatiaga hapo. Sasa unapovikataa unakuwa umemshinda kwa ile ushuhuda wa kule kuviacha hivyo, unakuwa umemshinda, ndio ushuhuda wako. Sasa unataka kusema kitu alafu tuame twende mwanzo.
Yaani ili neno linaturudisha pale kwenye lile somo la Pasaka kwamba Yesu akatwaa kile kikombe akawapa akisema, twaeni mnywe wote. Sasa lile somo ulisema kwamba wewe mtu ni kikombe anayechovya kwenye damu. Sasa hiki kikombe ni lazima, ili kiwe kikombe ni lazima kuna mahali kimepita kikawa kikombe. Ndio tukasema kwamba pale kilipopita ndo kikatengeneza ushuhuda, yani kikatengeneza ushuhuda, na huu ushuhuda ndo ukawa kipigo kwa shetani, kwamba wakamshinda kwa damu ya makondoo, kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda. Sasa ili neno la ushuhuda linakujaje? Ina maana kwamba shetani anapokuja kukupiga kuna bezi zake anazofikiapo, kwamba nataka nimpige huyu, anakuja anatua hapa, nimpigie wapi? Nimpigie sehemu gani? Nitue sehemu gani? Nitue sehemu. Sasa wewe unapokuja kwa Yesu unaziondoa zile bezi ambazo shetani waga anakuja kutuliapo. Yaani unakuwa automatic, unakuwa tu umeshinda tu. Kwa mfano, pengine shetani anatumia ndoa kukupiga wewe. Kwa hiyo unapokuja kwa Kristo ukaambiwa acha vyote, Yesu anataka akuponye wewe kuondoa bezi za shetani. Sasa wakati shetani anazijenga zile bezi, alitumia utaalamu wa hali ya juu sana, hila.
Inaitwa hila.
Sasa ule utaalamu shetani hauiti uongo wala haiti hila. Yeye anaita ni kazi, yani yuko kazini, yuko kazini.
Yuko kazini.
Ila mbinguni sasa wakiuona wanasema, si jamaa anawadanganya mbona? Kwa mfano, wakati mnachumbiana ili muoane, mliambiana hivi, tuzae watoto watakao tusaidia. Lakini Mungu aliona mnadanganyana huku mkiambiwa na shetani. Wakati unatafuta kazi ulisema hivi, ngoja nitafute kazi ili nipate ajira, maisha yangu yakae sawa. Mbinguni wakaona wewe unadanganya, na kwa sababu na wewe umedanganywa na shetani, sababu ndiye baba wa uongo. Kwa sababu gani? Kwa sababu hata unaposema tumchague kiongozi, aidha mbunge au waziri au diwani, tupate maendeleo, pia umedanganywa kwamba mbunge anaweza akuletea maendeleo, pia ni uongo.
Ni uongo.
Kwa sababu Mungu anataka wewe ndo uwe kazi, yani wewe ndo kazi, wewe ndo maendeleo, yani wewe kama wewe. Kwa inapokuja kwamba unataka kumove kutoka sehemu moja kwenda nyingine kwa sababu umedanganywa. Kwa hiyo unapokuja kwa Kristo unaacha vyote ili sasa ubatilishe ule uongo kwamba mimi kuanzia leo naacha vitu ambavyo nilivipata kwa hila na kwa uongo wa adui, na ili sasa uanze upya, uwe kikombe na uwe damu na umshinde shetani.
Na huo uongo, tuchukue mfano mtumishi wa Mungu Paulo. Nikijitolea ushuhuda wangu mimi mwenyewe nimeshautoa sana, lakini acha wengine wanishuhudie.
Sawa.
Mimi nimshuhudie pia Paulo, na wale ambao wanamjua Mwalimu Tengwa basi wanishuhudie wao maisha yangu.
Okay.
Mtumishi wa Mungu Paulo zile bezi aliziita mavi baada ya kukutana na Yesu.
Yes.
Akaziita mavi, akapata hasara kwa sababu zile mwanzoni zilikuwa ni faida.
Ndiyo.
Lakini alipookoka zikawa, kumbe akagundua hizi ni bezi za shetani.
Okay.
Si unanielewa? Yaani unakuta viwango vya ufahamu wako juu ya mambo ulionayo wewe, yaani ufahamu wako wote umedanganywa. Kwa hiyo huna kweli hata kidogo.
Yes.
Kwa hata Yesu jinsi ya kukusaidia ili umuelewe ni kazi mno. Ndio maana anataka ukazaliwe nchi nyingine, ukazaliwe mara ya pili, uingie kwenye dunia yetu. Kadhalika asiyezaliwa tena, yaani hiyo dunia ni mbovu, huwezi kujiedit. Huwezi kujiedit. Ndio sababu mtumishi wa Mungu nataka ndio maana mambo huwezi kuomba. Yaani mpaka uzaliwe mara ya pili. Unataka kujitahidi niwe uwezi, mtumishi mtaka niwe mtumishi, uwezi. Hamwezi mpaka uzaliwe mara ya pili. Uzaliwe mara ya pili. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa roho ni roho. Kwa hiyo ndio maana Yesu akasema, wewe Nikodemo, huwezi kunielewa ikiwa nimekuambia mambo ya duniani hausadiki. Utasadiki wapi nikwambia mambo ya mbinguni? Alijaribu kumuonyesha. Sasa yako mengi, tunaweza tukakaa hapo tukatumia masaa matatu, na tunataka tu tukukadirie kidogo kidogo. Tuwe tunakukadiria hata saa moja, masaa mawili, tunaona kama tunaenda sana. Lakini tunapanuka kwa sababu si wenyewe tumepanuliwa ndani. Na yale Mungu ambaye anatuonyesha katika ulimwengu wa kiroho ni makubwa mno, katika vitu vya ndani vizito. Ngoja nikwambie mtumishi wa Mungu, hatuko sawa. Yaani hivi unavyoona wewe na sisi hatuko sawa hata kidogo. Hatuko sawa. Hatuwezi, kwani hatuiani kabisa. Nakwambia tu ukweli. Sasa acha tusome kitabu cha Mwanzo na baadaye tutarudi kitabu chetu kile cha mambo ya Nyakati. Au nianzie mambo ya Nyakati afu tuende Mwanzo. Kwa sababu Mwanzo ni pazito, pengine kichwa chako kinaweza kushangaa kichwa kinanyofoka, kinaondoka. Mambo ya Nyakati sura ya kwanza nilikuahidi jana na nilisema msimu huu wa haya maneno tutayasema pale kwenye kongamano kwa ukubwa ambao haujawahi kusikika. Waalike watu waweze kuhudhuria, na wale walioko nje ya nchi watatupata tukiwa live kupitia Tengwa TV. Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 4 kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka wa 6. Sasa nitafupiza tu mistari michache kidogo nikuonyeshe mtu mmoja anaitwa Yabesi. Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 4 mstari wa 9 mpaka mstari wa 10. Naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamwita jina lake Yabesi akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli. Hiyo ni pointi ya kwanza. Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli, na akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia hozi yangu, na mkono wangu ungekuwa pamoja na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Sasa huu ni ushuhuda. Huyu jamaa aliushinda ulimwengu wa pili aliozaliwa na mama yake. Ule ulimwengu wake Yabesi ulikuwa ni ulimwengu wa huzuni, ulimwengu wa ule naokutajia ule wa waliopotea. Sasa alipogundua hii sio hali yangu, huyu kijana akaanza kutafuta Mungu, uelekeo wake uko wapi. Mungu akamuona huyu ana nia kunitafuta, akamuonyesha njia zake. Yabesi akaziendea njia za Mungu, ndio inaitwa akamlingana Mungu. Sasa angalia pointi ya pili. Alipomlingana Mungu, pointi ya pili, angalia maombi aliyoomba. Akamwomba Mungu hivi: lau kwamba ungenizidishia hozi yangu na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Okay. Twende kwa waombaji. Ni waombaji wangapi wanaweza kujua siri hii? Huyu aliomba Mungu amlinde na uovu.
Sasa huyu mwandishi ameandika kwa kuconcise, amefupiza. Sasa acha nikuonyeshe undani wa Yabesi. Yabesi aliacha vyote, maana yaliyomzunguka ulikuwa ndio uovu. Sasa vilivyomzunguka ndio vilikuwa vinazuia hozi yake kuzidishwa. Hozi yake ni kitu kipawa, ni kitu kama kipawa. Hatima yako iko kwenye kipawa chako. Yaani wewe, Yesu hakuhangaika kuleta baraka kukupa mbinguni, wala Yesu hapandaji mbinguni, wala Roho Mtakatifu hashushagi baraka kubarikia wewe. Ila ukijua kazi aliyoifanya, aliteka mateka, akawapa wanadamu mtaji. Mtaji ni hozi. Ule mtaji ambao ni hozi utakusaidia kutoka kwenye huzuni yako. Dunia hii ina dhiki nyingi, ina huzuni yake. Kwa hiyo kila wakati ukijaribu kuparticipate unakutana na huzuni. Unajaribu, ngoja nichukue mkopo benki, nyumba inauzwa.
Yes.
Unakutana na huzuni. Ngoja nisomeshe watoto, wanakuwa machokola. Ngoja niwapeleke boarding, wanakuwa mashoga. Unakutana na huzuni. Unasema ngoja niende Malaysia nikatafute biashara za kufanya, niongeze na biashara kubwa, unaingizwa Freemason. Kila ukijaribu kwenda namna hii, huoni mpenyo. Unajaribu kuwa msanii, vijana wetu, ngoja nitaanza kuimba nyimbo za Bongo Flava. Ukijaribu kwenda na game, unakutana magame yote wale vijana wanasapotiwa na makampuni makubwa ya ushoga. Unasema kumbe hali ndio mbaya namna hii, huzuni yako. Sasa ni lazima ujue Yesu aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa. Kwa hiyo ukiomba unauondoa uovu kwenye kipawa. Uovu ukiachia kipawa. Sasa uovu unaweza ukawa kwa mkeo, au kwa mumeo, au kwenye nyumba, au kwenye kazi, au ofisini kwako, au watoto wako. Ndio uovu wako umewekwa hapo. Sasa sharti uviache vyote ili uweze kupenya kwenye tundu la sindano, upenye kwenye njia nyembamba, ili uweze kupenya kwenye mlango mwembamba. Njia imesonga, huwezi kubeba na uovu wako. Sikwambii yale matendo, yani sizungumzii matendo ya dhambi. Matendo ya dhambi ni vitu ambavyo hatuwezi kuvizungumza kwenye Injili, viko mbali mno. Wala Yesu hakuzungumza hayo, ni mbali. Alizungumza uovu unaokuzunguka. Mtu akitaka kuja kwangu, angalia, auache uovu wake, uovu wake, asiyemchukia baba yake na mama yake. Hiyo ni Luka 14 kuanzia mstari wa 25 mpaka 33. Naye inasema hivi: naye makutano mengi walipokuwa wakifuatana naye, aligeuka akawaambia, kama mtu akija kwangu naye amchukii baba yake, manake huo ni uovu, na mama yake, manake huo ni uovu, na mke wake, manake huo ni uovu, na ndugu zake, manake huo ni uovu, na watoto wake, manake huo ni uovu, na hata nafsi yake na manake huo ni uovu, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Mtu anayekuja kwangu asiyechukua msalaba wake hawezi anistahili. Ni mtu gani atakaye kujenga mnara asiyeketi kwanza na kupiga hesabu? 33 akamalizia akasema hivi, kadhalika mtu asiacha vyote hawezi. Unasema ni mwalimu, unasema nini? Mathayo 6 Bwana 33, yatosha kwa siku maovu yake.
Yes.
Tafuteni kwanza ufalme na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Mkiyatafuta hayo mengine, mnaongeza uovu kwenye hozi yenu. Unaongeza uovu kwenye hozi yako. Ni watu wangapi wanaongeza uovu kwenye hozi zao?
Oza.
Unaongeza uovu kwenye hozi zao. Na hao watakao mali za ulimwengu hujitakia maumivu na mateso yasiyokoma. Nami nawaambia matajiri wa dunia hii, ni heri watumie utajiri wao kumtumikia Bwana. Ndio kajibu kushauri namna ile.
Yes.
Sasa angalia, mtu mmoja aitwaye Ayubu hakuiangalia hozi yake. Yeye alikwenda kujitafutia vile vilivyomzunguka. Hakujua kwamba kule kumzunguka kwa fahari namna ile ndio uovu wake umeongezeka.
Kwa sababu uovu uliwekwa kwenye maneno yake kupitia vitu alivyokuwa navyo. Maana alikuwa ameweka ukamilifu kupitia punda, ukamilifu kupitia ng'ombe, ukamilifu kupitia mke, ukamilifu kupitia watoto. Kwa hiyo alipoona watoto akiashumu kwamba pengine wametenda dhambi, anachukua sadaka ili kuondoa uovu kwenye ukamilifu wake. Mungu akasema hivyo unavyotolea sadaka, nimeshakaa kikao na shetani, nitakiwa vipigwe. Halafu nitakupa mke mwingine na watoto wengine. Kwa sababu gani? Kama Mungu angeona Ayubu ametenda vyema, asingeua watoto wake.
Yeah. Yeah.
Kwa nini? Maana yake ni kwamba aliona ameingia kwenye engo ya kuidhulumu hozi. Ndio maana Bwana alipokuja akasema, ni nani huyu atiaye mashauri giza na kunena maneno yasiyokuwa na maana? Ni nani aletaye hoja za kipumbavu? Je, mwanadamu atashindana na Mungu? Unaweza ukaleta hoja mbele za Mungu? Sasa huyu Yabesi aliitetea hozi. Tunahangaika na kanisa la Mungu, hata wanaokuja kwenye injili ya uamsho bado hawajui hozi zao, kwamba Yesu aliteka mateka akawapa wanadamu vipawa. Morogoro kule mlima Sayuni pangelikuwa pameshalipuka. Nimewakabidhi vijana walioko Sayuni na wamama walioko Sayuni kwamba lipueni Morogoro, lipua Dodoma. Wanasubiri bado mpango. Lini? Vipawa aliteka mateka akawapa wanadamu vipawa. Kwa unasikia? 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 Ngoja nikwambie, bado watu wanaleta mawazo ya kibinadamu, hawasikii hapa ndani. Maana huduma ya uamsho ukisha kunywa maarifa na haya maneno ya Mungu akiingia ndani yako, inakupa moto. Ule moto unawaka, unakupa maarifa, unajua jinsi ya kufanya kazi ya Bwana na kutenda. Tatizo uovu unawazunguka. Sasa zile hozi haziwezi kulindwa na Mungu. Laiti ungenizidishia hozi yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoomba. Angalia, jambo la kwanza alimlingana Mungu wa Israeli. Sasa kumlingana ni kukaa kwenye njia zake.
Yes. Yes.
Wengi hawataki kukaa kwenye njia za Mungu. Wanasema sisi tutaenenda katika njia zetu na tutafanya mambo yetu wenyewe. Kama Yeremia alivyowaambia Waisraeli, mnaenda katika njia zenu, nafikiri Mungu atakuja kwenye njia zenu. Sasa hapo ni parefu sana. Unataka kusema kitu hapo kabla sijaenda mwanzo?
Yeah, nilikuwa nataka niligusie jambo la kwamba katika, yani kuna unajua hiki kitu ni kizito na uzito wake, yani ni kizito, kinachoongelewa hapa ni kizito kwa sababu uzito wake ni huu. Hivi mtazamaji anaelewa hata robo? Basi usielewe somo lote. Je, hata robo unaielewa? Yani kwamba hata robo. Sasa inanichukua, inanirudisha kwenye historia. Inanirudisha kwenye, kwani historia ni hii. Kwani ninyi watazamaji na wasikilizaji, tuachane basi na wale wapagani ambao hawana dini na wale ambao sio Wakristo. Hivi wewe umeokoka kweli? Kwani wewe umeokoka? Na je, ulipookoka uliambiwa nini mpaka ukasema nimeokoka? Yaani uliambiwa nini mpaka ukasema hivi nimeokoka? Yaani uliambiwa nini mpaka ukasema nimeokoka? Yaani wewe uliambiwa nini wewe? Alafu hicho kitu ulichoambiwa kikakuaminisha kwamba umeokoka. Uliambiwa nini? Kwa sababu uokovu ni huu kwamba unaenda kwa mchungaji, unapiga magoti, anaweka mkono wako juu, anasema Bwana Yesu, nakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike kwenye kitabu cha uzima, kuanzia sasa nimeokoka. Wewe si ndio kwa staili hiyo? Sawa, tuseme basi umeokoka. Wakati Yesu anasema kadhalika mtu asiyeacha vyote hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Kwa nini mchungaji hakukusomea hilo andiko wakati anakuombea sala ya toba? Kwa nini hakukusomea hilo andiko? Ikafikia hatua sasa Ukafikiri kwamba hivyo ulivyo umeokoka, lakini hujaacha vyote. Tena unataka na huu wokovu uliouingia ukuongezee na vingine. Ndiyo maana unaomba mchungaji akuombee kama umepata kazi sasa uolewe. Wengine wenye kazi wanaomba ili wapandishwe vyeo. Haya, mwingine anaomba apate kibali. Asa mwingine hana aibu kabisa, anaomba Mungu ampe hela. Si umeona? Sasa turudi hapo kwenye kipengele cha leo. Kwani wewe hujui kwamba ukiokoka wewe ndo unakuwa kazi? Ukiokoka wewe ndo unakuwa kibali. Ukiokoka wewe ndo unakuwa dhahabu. Yaani ukiokoka wewe ndo unakuwa lulu. Sasa kama ukiwa hivyo, maana yake ni kwamba kabla wewe haujaomba lolote mbele za Bwana, Mungu alishakupa unachotakiwa kupewa. Ni kitu gani unachotakiwa kupewa? Mungu amekupa kipawa. Mungu amekupa kipawa. Amekupa karama. Kabla hujaomba gari, kabla hujaomba nyumba, kabla hujaomba mashamba, Mungu amekwisha kukupa kipawa. Sasa hicho kipawa kimefunikwa na uovu. Kwa hiyo Mungu alipokuwa anasema kwamba kadhalika mtu asiache vyote hawezi kuwa mwanafunzi wangu, alikuwa anamaanisha kwamba usipokisafisha hicho kipawa utakufa maskini. Usipokisafisha hicho kipawa ukauondoa uovu, utapigwa na magonjwa ya kila aina. Usipokisafisha hicho kipawa, matatizo yote yanayowapata wapagani yatakupata wewe. Kwa sababu gani? Umekosea namna ile. Yaani umekosea namna ambayo inakufanya wewe uwe vile ambavyo unapaswa kuwa. Hasa ngoja tu nipe mfano sasa. Maana kuelewa kwako pia inaweza ikawa ngumu. Nikupe tu mfano kitu kidogo. Kuna watu Mlima Sayuni, kuna wana maombi, kuna wahubiri kwa maana ya wainjilisti, na kuna watu wenye uwezo wa kufundisha, na kuna manabii, watu wenye uwezo wa kutabiri. So umeelewa? Hawa watu pengine wanaomba Mungu awafanikishe katika njia zao walizonazo. Wanaomba Mungu awafanikishe. Aidha kama kuna mtu pale anaumwa, anaomba apone. Kama kuna mtu labda anahitaji fedha, anaomba Mungu ampe fedha. Pengine labda kuna mtu anataka Mungu amfanyie jambo fulani. Sasa swali, kwani nyie hamjui kwamba hicho kipawa ulichonacho wewe ndo kazi ya Mungu? Sasa kazi ya Mungu inakujaje? Kama wewe ni nabii, ilipua Morogoro. Kama wewe ni mhubiri, ilipua Dodoma. Sasa sikia, hauwezi ukailipua, ni mpaka uondoe uovu. Kipawa hakiwezi kulipua, kwa sababu kitalipuaje kipawa wakati kiko gereza? Yani kipawa kiko gerezani, wewe unatafuta maisha. Kipawa kiko gerezani, wewe unawaza mambo ya dunia. Kipawa kiko gerezani, wewe unawaza vitu vya ajabu ajabu. Na Mungu amekupa kipawa akajua kwamba kwa kipawa hiki shetani hawezi kukaa Morogoro. Shetani hawezi kukaa mahali popote kwa kipawa hiki. Sasa unapoenenda kwenye wokovu, unaenda kwa kufuata historia ya wachungaji wako. Kwa hiyo unaweza ukafikiri kwamba umeokoka, kumbe hujaokoka. Kwa sababu gani? Uhalisia wa Yesu alipokuwa akihubiri, alikuwa anatafuta kupigwa mawe. Kwa nini alikuwa anatafuta kupigwa mawe?
Yaani mahubiri yake yalikuwa yanawatia hasara watu. Yaani walikuwa wanaona hivi, Yesu anapohubiri anatuharibia mifumo yetu, mifumo tuliyojiwekea. Na ndio maana unaona mpaka Paulo alikuwa anafungwa magerezani. Kwa nini Paulo alikuwa anafungwa magerezani? Paulo alikuwa anafungwa magerezani kwa sababu alipokuwa akihubiri Injili, ile mifumo waliokuwa nayo wale watu ilikuwa inavunjwa. Unasema unajuaje? Angalia yeye mwenyewe Paulo, yani angalia yeye mwenyewe Paulo. Wakati Paulo anaanza kazi ya kuhubiri Injili, angalia alikoanzia. Anasema hivi katika Wafilipi, mambo yale yaliyokuwa faida kwangu naliyaona kuwa hasara, nikihesabu kuwa mavi. Kwa hiyo mambo yale ambayo Paulo alikuwa anayaona ni faida, alipookoka akayaona ni hasara kwa ajili ya Kristo. Kwa hiyo hata alipokuwa anahubiri, alikuwa anaonyesha watu wayaone mambo yao kuwa hasara ili wamfae Kristo. Na walipomkubalia, wale waliomkubalia pamoja na yeye wakaupindua ulimwengu. Maana yake ni kwamba si tu ulimwengu wao, hata ulimwengu huu tulionao sisi unapinduliwa na maandiko ya Paulo. Katika vitabu vya Wafilipi, vitabu vya Filemoni, vitabu vya Waebrania, vitabu vya Wagalatia, Wakorinto, Waefeso, ni maandiko ya Paulo aliyekubali kuacha vyote na kuviona kama mavi ili kipawa chake kimfae Kristo. Wale waliomkubali, waliokuwa wameokolewa kipindi kile, ambao hawakuyaona maisha yao, hawakuiona mifumo yao kuwa kama mavi, hawakuipindua dunia, hata wao wenyewe hawakupinduka. Ndio maana hata historia zao hazijaliwa kwenye Biblia. Hata historia zao kwenye Biblia hatuna. Sasa unaweza ukajiingiza kwenye huduma hii ya uamsho, ukajiingiza kwenye injili ya uamsho, alafu ukataka kuenenda kama ulivyokuwa unaenenda kwenye dini, ukataka kuenenda kama ulivyokuwa unaenenda kwenye ile dunia ya kwanza ambayo tulifunuliwa, tulifundishwa ile dunia, ukashindwa kujua kwamba uamsho ni mfumo mwingine kabisa. Halafu licha ya kuwa uamsho ni mfumo mwingine, uamsho ni dunia nyingine kabisa. Na ndiyo maana huduma hii ndiyo inayoenda kuipindua dunia. Kwa nini dunia inaenda kupinduliwa? Labda nikuonyeshe kitu kidogo kwanza ili uweze kuelewa kwamba paka tunasimama hapa kuhubiri au tunakaa hapa ili kuhubiri au kukueleza wewe mambo haya, ni kwa sababu haya mambo hatumii experience ya Biblia. Yani kwamba hatujaenda chuo cha Biblia kuelezwa mambo haya ili tukuletee, ili usije ukafikiri kwamba sisi tunategemea hivyo vyuo. Hamna. Mambo haya ni maisha. Mambo haya ni maisha. Na kwa sababu mambo haya ni maisha, ni maisha ya nani? Tumekuwa tukitoa shuhuda zetu hapa, mmekuwa mkitusikia, na mpaka tunafika hapa ni Mungu tu amesimama na ndiye anayezidi kusimama. Sasa angalia kwa mfano, tumekuwa tukiwaeleza sana habari za Mwalimu Tengwa na jinsi ambavyo aliukubali wito huu kwamba alipata hasara ya kampuni. Alikuwa na kampuni inaitwa Marubi Construction. Alikuwa inaingiza fedha kutosha. Alikuwa anafanya kazi tenda ndani na nje ya nchi. Kuna majengo ya shule nyingi tu amezijenga.
Akafanikiwa kwa sura hiyo. Sasa Yesu akasema nitumikie, au labda nirudi kwenye lugha yako, akampokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yake. Sasa unafikiri aliombewa sana toba kwamba sema Baba anakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi. Kwa sababu angelifanywa hivyo, angelikuwa kama wewe ambaye unamtumikia Mungu kwa shilingi 10,000 kwa mwezi, nyingine unapeleka kwenye ujenzi, nyingine unapeleka kwenye kununua nguo na mambo mengine. Sasa angalia, alichoambiwa na Mungu ni kitu kimoja, ni kuingizwa kwenye dunia ya wana wa Mungu, ni kuingizwa kwenye mfumo wa maisha, yani ni kuingizwa kwenye mfumo wa maisha kwamba yani maisha ambayo yameratibiwa na mbingu. Yani anaingizwa kwenye mfumo wa maisha ambao huo mfumo umeratibiwa na mbingu. Sasa unapoingia kwenye mfumo mpya, maana yake ule mfumo wa kwanza unakufa. Ili uingie kwenye mfumo mpya, haya lazima ule mfumo wa kwanza ufe. Sasa unapoua mfumo wa kwanza, kama ulikuwa unakuingizia pesa ya kula, maana yake pesa ya kula hamna tena. Kwa hiyo unaweza ukashinda njaa kwa siku ambazo hazihesabiki. Kama huo mfumo ndio uliokusababisha upate mke, yani kwa mfano pengine una kazi kubwa, ukapata mwanaume naye ana kazi kubwa, au ukapata mwanamke naye ana kazi kubwa, alafu ghafla ukamwambia mke wangu au mume wangu, Mungu ametutaka kwenye huduma hii, kazi tuachane nayo. Kama alikupendea hiyo kazi, maana yake uwe na wake hiyo ndoa imefia hapo. Kwa sababu maana yake hiyo ndoa inalindwa na ule mfumo wa zamani. Sasa huu mfumo mpya unapokuja, maana yake lazima hiyo ndoa ivunjike. Haya, ule mfumo wa kwanza kama ndo ulikuwa umeajiriwa na bosi wako anakutaka kazini siku zote. Haya, unaingia kwenye mfumo mpya, unaingia kwenye dunia mpya. Yesu anasema hivi, nataka masaa 24 uwe kwenye madhabahu. Alafu bosi wako hawezi akakuelewa wala hawezi kukupa ruhusa ya namna hiyo. Ujue hiyo kazi imeishia. Sasa sikiliza. Mwalimu alipofanikiwa kumtii Mungu mpaka akafika hapa, ndiyo maana leo ana ujasiri wa kueleza wewe. Sasa anakueleza wewe, halafu wewe unajifanya uelewi. Yaani hapo unajifanya tu umuelewi, wakati unaelewa kabisa umeshaambiwa. Yaani unaelewa kabisa kwamba kwa kweli hiki ni kitu kingine. Kwa sababu tukisema basi tuachane na uamsho basi, tufuate mifumo ya wachungaji walioiweka, tujenge kanisa, tuwe tunaenda kusali Jumapili, tuwe tunaenda kusali Jumatano, tuwe tunaenda kusali Ijumaa. Baada ya kumaliza kusali, tunatoa fungu la 10 ili mchungaji ale. Tukimaliza kutoa fungu la 10, tunaita wamama waje watuimbie, waimbe kwaya, wanatuimbia. Wakimaliza kutuimbia, si wenye magonjwa nendeni mbele, mchungaji aweke mkono, kwa sababu mnasali lakini bado mna magonjwa. Yaani mnasali na magonjwa. Kwa nini mnasali na magonjwa? Haya, mnaenda ambaye anawekea mkono. Akimaliza kuwawekea mkono, mchungaji wako anapigiwa simu na wazungu, njoo chukue pesa ya ushoga wako unalofanya hapo kanisani. Njoo chukue pesa ya ushoga wewe. Wachungaji na maaskofu wanaenda, wanapewa hela, wanakuwa mashoga. Wanaeneza ushoga. Hivi tunavyoongea, hali ni mbaya mno. Hali ni mbaya sana. Hali ni tete. Shakuwa shoga, hakuna cha Roho Mtakatifu, hakuna cha kunena kwa lugha. Haya, ile hali ya Paulo, waliopindua ulimwengu wako wapi? Leo Wakristo ndo wanapinduliwa. Yaani Wakristo leo ndo wanapinduliwa. Sasa Mungu kwa kuyaona hayo mambo, ndo maana akasema hivi, wewe tulia, nitaleta jiwe. Tena ngoja nisome hilo andiko katika ile Isaya 28 mstari wa 14. Nikusomea hiyo Isaya 28 mstari wa 14. Anasema hivi, basi lisikieni neno la Bwana enyi watu wenye dharau. Lisikieni neno la Bwana enyi watu wenye dharau. Nyie mnaoeneza ushoga mnadharau sana. Mnadharau mno. Mnaoeneza ushoga nyie. Alafu na maaskofu mliojiunga Freemason mnadharau. Eti tutamweza tu, tutamweza tu, wala msiwe na wasiwasi. Mnaambizana kwenye vikao vya Freemason, tutamweza tu, Tengwa, Tengwa, kwani Tengwa kitu gani? Tutamweza tu. Ataenda wapi? Tutamweza tu, we ngoja. Sasa Bwana anawaambia
Basi lisikieni neno la Bwana enyi watu wenye dharau. Sasa sikia, mnaowatawala watu hawa walio ndani ya Yerusalemu. Watu walio ndani ya Yerusalemu ni watu ni warokole, ni watu waliookoka, watu waliompokea Yesu ndio wako ndani ya Yerusalemu. Sasa wanatawaliwa na watu wenye dharau, wanawatawala, wamewazuia kunena kwa lugha, wamewazuia kuparticipate kwenye vipawa na karama zao. Mpaka tunapokea watu waliokufa kiroho, tunawapokea watu waliokufa. Watu wako Mlima Sayuni hawana matumizi. Wewe Mlima Sayuni, uko Mlima Sayuni hapo Morogoro pamepoa, unafanyapo nini? Polini. Yaani unafanyapo nini? Muulize Stefano, alihubiri mpaka akapigwa mawe akafa. Nenda kahubiri tunawaufe hivyo tuzike. Nenda kahubiri upigwe ufe. Yaani watumishi mmeuawa, vipawa vyenu vimeuawa. Vipawa vyenu na karama vimeuawa. Sasa sikia, mnatawaliwa. Sasa angalia, Biblia ikaendelea kusema, ngoja nikusomee. Kwa sababu mmesema tumefanya agano na mauti, tumepatana na kuzimu, pigo lifurikalo litakapopita halitatufikia sisi. Maana yake wamefanya mapatano na Freemason, wamefanya mapatano na kuzimu, wamepatana na mauti. Haya, pigo lifurikalo litakapopita halitatufikia sisi. Unaona mauti walivyo na dharau. Yaani wamewaweza walokole wakisema hivi, wale wana maombi wanaofurika kwa maombi watakapopita hawatatufikia sisi. TAG watakapoomba yale maombi yao mazito hayatatufikia sisi. EAGT watakapoomba maombi yao mazito hayatatufikia sisi. Nani mwingine wataje? Maana wewe ndio ulikuwa mzee wa kanisa. Ndio ulikuwa mzee wa kanisa Fort Koma. FPCT watakapopiga maombi yao na mafuriko wakafunga mlimani hawatatufikia sisi. Kwa nini? Ngoja nikupe siri. Angalia.
Yaani fafanua kidogo, bali hawatawafikia hao jamaa. Yaani unaposema sisi haumaanishi sisi. Unamaanisha kwamba sisi ndio maandiko tena.
Anasema hivi, kwa sababu mmesema tumefanya agano na mauti, tumepatana na kuzimu, pigo lifurikalo litakapopita halitatufikia sisi.
Wanasema hao wenye dharau, wao wenye dharau wanaotumia uchawi, waliofanya agano na kuzimu, waliopatana na mashetani, ndio walokole walio
Wow. Watu wenye dharau waliofanya vikao na kuzimu na mashetani, wanawadharau warokole kwamba watakapoomba maombi ya kufunga siku 7 kavu haitawafikia wao, haitawadhuru.
ile nguvu ya maombi haitawafikia wala haitawadhuru. Kwa maana yake ni kwamba hata wakiandaa makongamano watawalika walokole kuja kufanya korabo kwamba njooni tu, maana nyinyi hamna chochote, mtatuita sisi ndio wakuu, sisi ndio wakubwa wenu.
Yes, hamna chochote. Maaskofu wakiitisha makongamano wanawaita wale mashoga wale ndio wanakuwa wageni rasmi. Wale mashoga ndio wanakuwa wageni rasmi. Wanasema sisi tunataka hela. Kama ni shoga anafanya akiwa amejificha. Tunataka hela. Sasa tungoje tuangalie sababu kwa nini mapigo ya hawa watu hayawafikii wao. Kwa nini mapigo ya warokole hayawafikii mafrimasoni?
Yaani tuseme makombola ya maombi, makombola ya maombi ya waombaji ya walokole, kwa nini hayawafikii hao watu wa Freemason wenye dharau, mashoga?
Makombola, yes, ya warokole, watu wa Freemason wenye dharau, mashoga. Alafu tujue tukuonyeshe kitu kilichoko kwenye uamsho ambacho kikipigwa tu wanaibuka wote, alafu wanauawa, alafu tunawazika. Anasema hivi, pigo lifurikalo litakapopita halitatufikia sisi, kwa maana tumefanya maneno ya uongo kuwa kimbilio letu, tumejificha chini ya maneno yasiyo kweli. Maana yake ni kwamba tunarudi kwenye shetani audanganyie ulimwengu.
Ulimwengu.
Maana yake tumefanya maneno ya uongo kuwa kimbilio. Maana yake wamekimbilia kwenye ndoa. Kwa hiyo shetani anakuwa ni kama mme wako. Kwa hiyo ukimpinga mme wako umevunja sheria ya ndoa. Kwa hiyo unamkubalia, anakukamata.
Kamata.
Kwa hiyo unaingia kwenye maombi ya siku 7 kavu, lakini uvunji sheria ya ndoa. Unaajiriwa sehemu fulani, unawekewa sheria.
Unakamatiwa kwa bosi wako. Kwa hiyo unapiga maombi ya funga na kuomba, lakini huwezi ukavunja sheria za kazini kwako.
Na huu ndio utumwa wako. Na kuokoka ni kuvunja hizi.
Ehe. Ni kuvunja hizo.
Kwa hiyo ukishatawaliwa hapo basi hata kama ufuata ufanye maombi ya namna gani?
Umekwisha. Uwezi ukatoboa.
Kwa sababu Daniel ni huyu.
Ehe.
Alipokwisha kuwekewa sheria, yeye akazivunja.
Sawa. Akazivunja zile sheria.
Akakamatwa akatupwa kwa kuhukumiwa kwenye tundu la simba, kwamba hukumu yako wewe ni kuliwa na simba.
Sawa.
Yaani na wewe sasa lazima uzivunje kwa kuacha hicho ulichowekewa chini yake.
Ehe. Ili sawa.
Yaani hicho unachowajibika kwacho mpaka kivunjike.
Pakivunjike.
Ndio utakuwa uko juu ya yote. Vinginevyo pigo lifulikalo limekupiga.
Yes. Limekupiga.
Na hao jamaa wanaposema pigo lifulikalo tutapata sisi, maana yake unajipiga wewe mwenyewe kwa maombi yako.
Unajipiga wewe mwenyewe. Ah, nimekuelewa.
Yes.
Maana ni kwamba unapoenda kumpiga shetani unajipiga wewe. Yes.
Kwa sababu wewe umepewa mfumo, umepewa sheria.
Ah.
Sasa sheria unaitii na kuitakasa, na unaingia kazini kabisa kwa heshima, unafuta na meza zake, unashika na kalamu.
Unaitakasa. Sawa.
Alafu ikija swala la kwenda napiga nakataa, unakataa kiti ulichokikalia mwenyewe. Unakataa kiti cha shetani ulichokikalia wewe, unakikataje?
Inakuwa ni ngumu.
Na mshahara wake na mshahara unachukua. Umeajiriwa kwenye njia ya mashoga. Alafu kwenda kumpiga shetani. Unampiga wapi? Ili kumpiga kwako ni wewe kuacha hicho.
Unaacha hicho ili ijulikane umeacha.
Ili ukifanya maombi sasa ukiwa huna hii sheria, ndipo pigo lifulikalo litakapowapiga wale adui.
Ehe. I see.
Sasa wewe maskini mchungaji Kapuku unakimbilia kufanya korabo na watu ambao hawana Mungu, mashetani, alafu unasema huu ndio utumishi, na unawapa heshima na sifa. Alafu sasa utaombaje sasa?
Utavunja roho gani wakati roho ndo umezikaribisha?
Utavunja roho ipi sasa? Ndio umezikaribisha. Mfalme Yehoshafati alifanyaga makubaliano na mfalme wa Israeli. Mungu alivunja merikebu zote walizofanya za kwenda Tarshishi. Kwa sababu mfalme wa Shamu wameingia makubaliano, alafu mfalme wa Yuda anayemcha Mungu Yehoshafati akaenda kufanya makubaliano ya kibiashara.
Okay.
Wakatengeneza fedha nyingi, wakatengeneza meli za merikebu za kwenda Tarshishi.
Okay.
Mungu akazivunja. Kwa sababu gani? Umeungana na adui. Kwa sababu huyu Beni-Hadadi ni mfalme wa Shamu, ni Beni-Hadadi yule nani yule?
Nafikiri huyo.
Nafikiri aliungana na huyu mfalme wa Yerusalemu, wa Israeli.
Okay.
Unaona, kwa sababu Israeli alikuwa na mfalme wake na Yuda na mfalme wake. Okay, continue. Nilikuwa najaribu kuiweka kutoka kwenye point.
Hiyo umeweka vizuri sana.
Sawa.
Sasa anasema kwa hiyo wamefanya maneno ya uongo. Kwa hiyo tumejificha chini ya maneno yasiyo kweli.
Yaani wenyewe wanajua wanachokifanya ni uongo.
Ehe. Sawa.
Lakini wewe hawakwambii ni uongo.
Wewe unaambiwa ni ajira. Hii ni ndoa. Hii ni ajira, hawa ni ndugu. Usiwaguse. Lakini kumbe Yesu, kwa sababu kweli ni huu. Wakamwambia Yesu kwamba baba yako na mama yako na ndugu zako wanakuita nje. Alafu akiwa anahubiri akajua hivi huyu ni shetani ndio anayeniita nje. Akasema baba yangu na ndugu zangu ni hawa. Akamuua yule.
Mimi nikupe kitu kimoja ambacho Bwana aliniambia na niliwaeleza watu mwaka jana.
Sawa.
Bwana alinisemesha kwamba katika miaka 7 ya mabadiliko ya ulimwengu, ambapo madhabahu za shetani zinajengewa base katika kila taifa, watu wale wa mpinga Kristo na Freemason na Illuminati ni chama kimoja. Hizi ni department tu wanazigawana. Hizi sekta zote hizi ni za Freemason, ni za mpinga Kristo. Freemason ni department ya mpinga Kristo. Illuminati ni department ya mpinga Kristo. Ushoga ni department ya mpinga Kristo. Sasa hawa watu ni matajiri wakubwa duniani. Wanachokifanya, wanaandaa mawakala. Hawa mawakala wanakuja. Mungu aliniambia kabisa, waambie watu wako na uiambie taifa, nchi yangu Tanzania kuwa ni nchi ya agano, na uambie watu waende kuomba na wasimame.
Okay.
Na ndio maana tuko wizara ya mkoa kwa mkoa kuzunguka kuandaa waombaji ili utulie kwa Bwana, waombolezao, sio tu waombaji, waombolezao. Ngoja nikwambie, haya mambo yanakwenda kuwa halisi na mtaona mambo ya ajabu na mtashangaa, mtaandamana hamtaweza, mtasema kwenye YouTube haitawezekana. Ngoja niwaambie siri moja ni kwamba wakati mimi nasema ujumbe huu mwaka jana, watu hawakunielewa kabisa. Ngoja niwakumbushe, Bwana aliniambia hivi, kuanzia mwaka 2023 mpaka 2030 dunia inaingia kwenye mabadiliko ambayo hayajawahi kutokea duniani. Kila taifa litalia. Sasa mifumo ya Wakristo itaingiliwa kiroho bila kujua wao. Watatawaliwa na maaskofu Freemason na maaskofu wa mpinga Kristo na mashoga bila wao kujua. Wataanzisha taasisi ndogo ndogo kwa hila ili kuwateka Wakristo. Juzi jambo hili limetimia hapa kwetu Tanzania. Kuna mtu mmoja, Mseme jina ni nani? Nilimuona katika roho. Bwana akanambia angalia huyu. Nikaona na mission kabisa na kazi zote, na nilishawashuhudia vijana wangu. Mwaka huu nimeonyesha wa pili na imetimia. Huyu mtu wa kwanza nionyeshwa, yeye ameanzisha taasisi kama ka department kadogo, kwamba kila mwaka kuna mtoko wa Pasaka. Huu mtoko wa Pasaka unaoleta Wakristo wanaona ni kama ka kivutio fulani, kama katamasha. Lakini yeye amepewa maagano. Ile ni madhabahu ya kuwateka wale ambao wamesalia salia, ili kuonyesha kwamba Wakristo wana mtoko wao wa kutembea, lakini wanakwenda kushiriki madhabahu ya Freemason na ya kipepo. Sikiza nikwambie, wanaingia hiyo, wanatekwa mioyo yao, na shetani anafanya kazi kwa akili mno, kwa hila kubwa. Kwa hiyo huku mitandaoni wanakosema sijui wao waimbaji wametekwa, wasikilize, ni mmoja baada ya mwingine, utaingia tu. Utaingia tu, hutaweza, utaingia tu bila mwenye kujua. Utasaini tu mkataba. Sasa department nyingine niliambiwa iko hiyo ni upande wa waimbaji, nyingine inakuja upande wa wachungaji. Itakuja kama misaada. Niliwaambia mwaka jana nikiwa pale 361. Niliwaeleza inakuja kama misaada ya kanisa. Utajengewa kanisa, mchungaji utapewa vyombo, utanunuliwa viwanja na tayari imeshaingia. Alafu unajiunga na usho, unawaingiza mabinti zako wote wa kanisani kwenye usagaji. Unasaini mkataba kwa vijana wako wote kwa masho. Ni mpango mkakati. Eneo lingine ni eneo la mashule. Nilisema mwaka jana. Eneo lingine ni sekta ya afya. Hiyo clip iko mtandaoni. Nimesema eneo la afya wanaingia. Sasa hawa wanaojiita wana maombi wanamezwa humo ndani, ni wenyewe ndio walimu wa hizo shule, ndio madaktari, sio, unanielewa, ndio waimbaji, ndio wachungaji. Sasa utampigaje? Utapigaje? Najua mahali ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani, lakini umelishika jina langu wala ukuikana imani yangu, lakini nataka neno moja juu yako, tubu. Ukiachia hicho kiti cha shetani ulichokalia, ondoka juu ya hicho kiti. Unaweza kaendelea.
Haleluya. Tumejificha chini ya maneno yasiyo kweli. Kwa hiyo ni kama wanaita mtoko wa Pasaka, lakini nyuma yake kuna ajenda nyingine. Maana shetani hawezi kuja waziwazi, anajificha chini ya maneno yasiyo kweli. Sasa angalia, baada ya Mungu kuona katika hali hiyo, angalia maamuzi ya Mungu aliyoyachukua. Kwa ajili ya hayo Bwana Mungu asema hivi. Sasa hili ndio tamko la Mungu. Kwa ajili ya hayo, kwa ajili ya mtoko wa Pasaka, kwa ajili ya kuifanya Tanzania ngome ya usagaji, kwa ajili ya kuifanya dunia kuwa na mifumo ya kifrimasoni, yani kwa ajili ya hayo sasa. Si umeelewa? Yaani nimekaa hapo muda mrefu ili ninakoenda nisihangaike. Kwa ajili unapoona ushoga umeenea na hakuna dawa, wachungaji wote wamesalenda, kwa ajili ya hiyo sasa, kwa ajili ya hiyo. Unapoona waimbaji wote wametekwa na Freemason wote, kwa ajili ya hali hiyo sasa. Sasa kwa ajili maaskofu wote wameamua sasa kusema jamani, na sisi mtupe hizo 300,000 mnazowapa walimu kwenye semina ya ushoga. Sasa kwa ajili ya hayo Dr. Mwakyembe kukosa watu wa kumsupport kwenye vita yake, kwa ajili ya jambo hilo vyombo vya habari ukataa kurusha habari za ushoga. Sasa kwa ajili ya hilo, angalia, tazama, anataka Freemason watazame, anataka maaskofu watazame, anataka kuzimu itazame. Tumeelewa sawa sawa? Tazama, yani Mungu anataka aongee neno zito sana. Tazama, anasemaje pale chini? Anasema hivi, naweka jiwe katika Sayuni. Naweka jiwe, yani sio mtumishi, ni jiwe. Ogopa, ogopa. Naweka jiwe katika Sayuni. Mwaka 2021 Mungu akamwambia Mwalimu Tengwa, nijengee nyumba ya maombi, alafu iite mlima Sayuni. Ni uite mlima Sayuni. Umeelewa sasa? Naweka jiwe katika Sayuni. Yaani anawaambia wale watu wenye dharau wanaoitawala Tanzania hii, wanaoitawala dunia hii. Naweka jiwe katika Sayuni. Sasa angalia, jiwe la msingi. Yaani hapa tunaweka msingi. Jiwe la msingi.
Linasimikwa jiwe la msingi. Yaani usione adui amejenga ameshafika kozi ya 8, ameshaweka na paa ya Mungu ndio inawekwa msingi. Yaani wakati shetani ameshatawala dunia,
Haijalishi umejenga mpaka kiwango gani.
haijalishi.
Wewe kimbia tu.
Wewe kimbia tu. Yuko mtu amezaliwa kwenye hori la ng'ombe pale. Wewe Herode pale, Herode umeshakaa kwenye kiti, mfalme mwenzako yuko kwenye hori la ng'ombe.
Ndio amezaliwa.
Ndio amezaliwa. Lakini utakubali tu. Yaani utakubali tu. Wewe tuangalie kwanza inakaaje. Anasema hivi, jiwe la msingi, jiwe lililojaribiwa yarapesekeriko rapasaka, jiwe lililojaribiwa. Sikia, kabla halijawekwa kwenye msingi, kuna mahali limepelekwa.
Limejaribiwa.
Wachungaji wameanguka kwa sababu ya tamaa ya pesa. Lile jiwe limejaribiwa upande wa pesa, likapita bila shida. Wachungaji wameangushwa na washirika wao. Kuna clip tumeirusha inasema jinsi washirika walivyo wachungaji, jinsi wachungaji walio wao na washirika wao. Hili jiwe limejaribiwa upande wa washirika, likasambaratisha washirika wote. Ni bora wote muondoke hapa. Hiyo kazi alifanya Mwalimu Tengwa pale Nyakato, sambaratisha watu 100 wote. Ukerewe walitubu, wachungaji wengi mno walitubu, lakini walisambaratishwa wote. Jiwe lililojaribiwa, anasema ni jiwe lililojaribiwa. Kwani kuna askofu wa Dodoma yule ni shahidi wangu. Alitaka kumteka mwalimu kwa kongamano la uhuru. Jiwe lilikuwa linajaribiwa kuona wapo watu wameingia kwenye uamsho, wakamsikia Nabii Musa. Nabii Musa, tumesikia habari za Tengwa, tumesikia ziko hivi na hivi, tunajikwaa, jikwae, toka pepo, toka, toka.
Yes, Lord.
Afu tunataka washirika sisi?
Yes, Lord.
Hataki, tunataka washirika sisi. Eti nimesikia eti hana pete, hana pete ya nini? Pete ya nini? Pumbavu. Pete si uvae wewe. Sasa angalia, umeliacha grupu, umeleft kwenye grupu, umeondoka kwenye huduma, alafu huduma bado inachapa mbio.
Yes, Lord.
Huduma bado inatembea, inakuja hapo ulipo, haitakuacha salama, inapita.
Hallelujah.
Jiwe lililojaribiwa, jiwe la pembeni, mwenye kujikwaa na ajikwae, lakini jiwe lilikwisha kujaribiwa. Mungu anaiambia Freemason, tazama, naweka jiwe, naweka jiwe. Anasema Mungu aliye hai, naweka jiwe katika Sayuni, naweka jiwe mlima wa Sayuni, naweka jiwe, naweka jiwe, hamtaweza kulitikisa, hamtaweza kulivunja, maana limejaribiwa, linapita kila hali, lakini linabaki kama lilivyo mpaka likamilishe mission.
Lord Jesus. Asante Bwana. Asante Yesu.
Anasema kwa ajili ya hayo Bwana anasema hivi, tazama naweka jiwe katika Sayuni, jiwe la msingi, jiwe lililojaribiwa, jiwe la pembeni lenye thamani. Halina elimu ya chuo cha Biblia, lenye thamani. Halina elimu ya chuo cha Biblia. Is not man made, sio artificial. Ni mafunuo yanayoletwa na jeshi la malaika zamu kwa zamu, asubuhi na jioni. Hakuna ajenda wala hakuna cha kusema limeenda hivi. Malaika wanapanda na kushuka wakileta ajenda. Ndio maana hapa hata kama una hela zako unaondolewa tu. Pita njia. Kuna kazi inakuja. Nasema mjipangeni, yani jipangeni. Anasema hivi, jiwe la msingi, msingi ulio imara, yeye aaminiye hatafanya haraka. Yeye aaminiye hatafanya haraka, maana ni msingi unajengwa.
Hallelujah.
Huu ni msingi unajengwa. Usiseme wewe mtumishi ushoga umeenea sana, mtaanzia wapi? Usifanye haraka. Tulia tu. Vyombo vya habari havirushi habari za ushoga, hazirushi habari za ushoga, zinaogopa. Tulia, usifanye haraka ndugu yangu, usifanye haraka. Kama unaamini, usifanye haraka. Kuna kitu kinakuja huko mbele. Mstari wa 17, Nami nitaifanya hukumu kuwa ndiyo kanuni. Nami nitaifanya hukumu kuwa ndiyo kanuni. Hukumu inarudi, lazima uache vyote. Yes. Lazima uache vyote. Hiyo ndiyo kanuni. Ili turudi kwenye msingi wa Bwana, lazima uache vyote. Anasema nami nitaifanya hukumu kuwa ndiyo kanuni, na haki kuwa ndiyo timanzi, na mvua ya mawe itachukulia mbali hilo kimbilio la maneno ya uongo, na maji yatapagarikisha mahali pa kujisitiri. Na agano lenu mlioagana mauti litabatilika, na mapatano yenu mliopatana na kuzimu hayatasimama. Pigo lifurikalo sasa litakapopita, ndipo na ninyi mtakapokanyagwa nalo.
Yes.
Kila wakati litapita, litawachukueni, maana litapita asubuhi baada ya asubuhi.
Yes, Lord.
Maana tumeacha kazi, hatuendagi kazini asubuhi, wakati wa mchana na wakati wa usiku.
Yes, Lord. Yes. Yes, Lord.
Nao na kulifahamu habari ile, kutakuwa na kitisho tu. Sasa angalia habari ile, kutakuwa na kitisho tu. Dunia inaenda kuvamiwa na utisho ambao haijawahi kuona. Kuna kitisho kikubwa mno. Mungu anasema usifanye haraka, usifanye haraka. Liko jiwe lilojaribiwa, jiwe kula pembeni, jiwe kula pembeni. Sikiliza, wakati Paulo anaanza huduma walifikiri ni Petro. Wakasema Petro tumeshamweza, EAGT tumeshaweza, TAG tumeshaweza, FPC tumeshaweza, huyu yeye ni nani? Paulo akawaambia si mimi si mimi nayeishi, maana injili hili mlioisikia kwangu, akawaambia Wagalatia, sikufundishwa na mtu, sikufundishwa na mtu. Sasa Paulo alipoanza kazi, walipompeleka gerezani, akasema neno la Mungu mimi nitafungwa, lakini neno la Mungu halifungwi. Amekwisha kueneza neno, mpaka leo tunahubiri habari zake. Sasa angalia, wakati unawaza kuitawala dunia kwa njia ya kugawa pesa, Mungu ameshaweka jiwe la msingi hapa Tanzania.
Yes, Lord.
Umechelewa huko nje ya muda. Unapoteka vyombo vya habari ili ujieneze sawa sawa, sikiliza, huko nje ya muda, jiwe liko mjini. Sasa anasema hivi, litapita asubuhi, litapita mchana, litapita asubuhi, litapita mchana, litapita usiku. Hapa tunarekodi usiku, mchana tunarekodi, jioni tunarekodi. Watu wakiegea, watu wa mlima Sayuni, mnatakiwa mchana mlipuke, asubuhi mlipuke, jioni mlipuke. Watu wa sadaka, jioni mtoe sadaka, mchana mtoe sadaka, usiku mtoe sadaka. Waombaji, usiku mlie, mchana muomboleze, usiku mwage maji na jioni mlie. Hasa mko wapi waombaji? Mko wapi akina mama? Wako wapi wana uamsho? Mbona sioni? Mbona sioni wanaopindua ulimwengu? I don't see watu wanaopindua ulimwengu.
Yes.
Sikizeni watumishi wa Bwana.
Bwana tuhurumie. Simama upinde.
Sikizeni watumishi wa Bwana. Sije ukafikiri Mungu amechelewa. Habakuki aliambiwa kitu kimoja. Njozi hii lazima itimie, ijapokawia ingoje, haitafanya haraka.
Ingoje.
Ijapokawia, ijapokawia ingoje. Lakini akapewa sharti moja, iandike njozi hii iwe wazi sana, ili asomaye aisome aielewe kama maji. Habari ya uamsho na kusudi hili alilopewa Mwalimu Tengwa tunaliandika mbele yenu, liwe wazi sana, liko wazi sana. Mashoga tunawakemea wazi sana. Halafu watu wachungaji mlio cha kusudi tunawakemea wazi sana. Sasa wakati tunawakemea, tunaandika kwenye kibao ili asomaye aisome kama maji. Halafu tukimaliza kuandika tunakaa pembeni kama Habakuki, kwamba nitasimama katika zamu yangu nione Bwana atakayonijibu katika habari ya kulalamika kwangu.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Maana dunia imekuwa mbaya, mapigo yamezidi kila mkoa, watu wanapigwa, mashoga yameenea.
Ndiyo Bwana.
Mungu, kila ninapoona, naomba kila ninapoomba ninaona ubatili tupu, umesimama mahali pa hukumu. Mungu anasema subiri, hii njozi hii, hii njozi hii haitakawia, hii njozi hii haitakawia, haitakawia.
Haitaka.
Ijapokawia pia ingoje, maana itafanya haraka.
Itafanya haraka. Dunia jiandae kupokea mabadiliko. Huu ni msimu wa saba. Anayefanya uovu kwenye huu msimu ameingilia misimu ya watu. Misimu yote tumewaachia. Huu msimu wa saba tutapita na mtu, tutapita nanyi. Rapa siko raba shete riko saka rabo rapa siko
Lihimidiwe jina lako Jehova. Angalia ulimwengu wote huu, angalia hizi dunia tatu, e Bwana, lakini watu wako walioshuka na kunyenyekea ndio utakaowaangalia.
riko sika rada roko yate riko teke riko
Unasema mtu huyu ndiye atakayemwangalia.
roko sika
Atetemekae alisikiapo neno lako.
yekeripo roko deri
Wale wanaotetemeka kwa ajili ya ujumbe huu, wale wanaotubu kwa ajili ya ujumbe huu, wale waliopondeka kwa ajili ya ujumbe huu, Bwana waangalie hao, maana ni ahadi yako.
ndere teri riko risoke ripo roko
Ukaiponye Tanzania, ponya Afrika kwa mkono ulio hodari, na jiwe uliloliweka katika Sayuni liko imara, maana ni jiwe la msingi.
kara reke. Yes.
Lihimidiwe jina lako e Bwana, maana jiwe hili liko imara, liko imara katika jina la Yesu.
Roposeke rapateke liko imara, liko imara, lipoteke lesiko kwa jina la Yesu.
Wafedheheshwe wote na waangamizwe, watiwe hofu wanaosimama mbele yetu katika injili hii, watiwe hofu, waanguke, miguu yao iwe na degedege, miguu yao ikalegee usiku na mchana, wasifanikiwe katika vikao vyao, mashauri yao yasifanikiwe, mashauri yao yaangamizwe, vikao vya ushoga, mashauri yao yabatilike, fedha zao zipotelee mbali, tunazifanya kuwa si kitu katika jina la Yesu.
Ropo pigwa kwa jina la Yesu, pigwa kwa jina la Yesu. Wana mamlaka rekesi repo kwa jina la Yesu. Yes Lord, tunaharibu mamlaka yao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baraka tunavunja, tunaharibu rika roposika riposekeri katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu inavunjika, inavunjika, inaharibiwa, inaharibiwa.
Mipango yao, vikao vya wakuu wa Mafrimason vinavunjika, maajenti wao wanabatilika katika jina la Yesu.
Lepesika
Tunaharibu kila aina ya vikao vya mapepo
repesakaragashete, hawana mamlaka.
wanaochangamana wanadamu na kutengeneza mabalozi kila taifa ili kuharibu vizazi.
Repesiko roposhete. Yes, hawatafanikiwa.
Hawatafanikiwa katika hii mipango, maana Bwana ameweka jiwe katika Sayuni.
Leketi. Yes, yes, debo pigo
Naam, pigo lifunikalo litawapiga asubuhi, litawapiga mchana, litawapiga jioni, litawapiga usiku, litawapiga asubuhi, litawapiga mchana, litawapiga jioni, litawapiga usiku, katika jina la Yesu.
itapigwa. Lesekeba pigwa katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes Lord.
Imekuwa kama tulivyonena, imekuwa kama tulivyonena.
Lapasiko. Thank you Lord.
Wewe uliye upande wa Bwana, uliye upande wa Bwana, uliye upande wa Bwana, kumbuka maelekezo tuliyotoa.
Yes Lord.
Tukutane pale Suma JKT tarehe 28. Nimekuambia tumepeleka mbele wiki moja kwa ajili ya maandalizi ya press conference, ambayo press conference tutaifanya tarehe 23 siku ya Jumanne pale Serena Hotel. Na hiyo press conference itatupeleka kwenda kupeleka kwenye kongamano la tarehe 28 siku ya Jumapili pale Suma JKT. Mungu akubariki. Ikiwa uko upande wa Bwana na upande wa sanduku la agano, sadaka yako ni muhimu sana. Si kila sadaka itapokelewa, bali sadaka itolewayo kwa moyo wa hiari na moyo wa kupenda. Mungu atupae mkate kwa chakula na mbegu za kupanda, atawapeni na kuwazidisha mazao yenu. Sikiliza nikwambie, walikuja watu maelfu mabilionea wakiwa na fedha zao mkononi ili kuweza kuinunua huduma hii, wameshindwa, na Bwana amewakukutishia mbali. Msimamo wetu ni zaidi ya chuma.
Yes.
Sikiliza, maana ni jiwe lililojaribiwa mara saba, liko imara sana, wala hatutaondoka katikati ya mapenzi na makusudi ya Bwana, maana Mungu ametupa nyakati hizi katika msimu wa saba, ambapo dunia inaingia katika majaribio makubwa, inaingia katika maanguko na mapigo makubwa.
Yes.
Na sasa hivi kila mkoa unalia kwa mafuriko, kila taifa linapigwa kwa mafuriko. Jihadharini, matetemeko ya ardhi, mawe kutoka mbinguni. Kumbuka tuna miaka 7, iko njaa inakuja ya miaka 3. Sasa fanya haraka kumpa Bwana sadaka yenye kibali. Jipendekeze kwa Mungu mwenyewe, kumpa Bwana sadaka yenye kibali. Mtolee Mungu sadaka yenye kibali ili ujipatie kibali kwa Bwana, na Mungu atairehemu familia yako na maisha yako kwa uchache na kwa wingi. Yeye Mungu haokoi kwa uchache wala kwa wingi, yeye hutenda tu kwa sababu ni Bwana. Kumbuka Mungu alisema yeye Atakaye kupenda maisha na kuona siku njema auzuie ulimi wake usinene maovu.
Yes. Yes.
Jiepushe na maneno maovu kwenye kinywa chako kuhusu sanduku la agano tulilokabidhiwa. Mungu akukumbuke wewe uliye tayari kutoa sadaka yako, na vyombo vya sadaka vinapita mbele ya skrini yako. Kumbuka vyombo vya sadaka vinapita kwa ajili ya kwa kutia kwenye benki, kwenye simu. Hizo ni vyombo vya sadaka. Mpe Mungu sadaka ili injili ipate kuhubiriwa. Wanauamsho wote ulimwenguni mlio upande wa Bwana, sasa jifungeni mkanda tumboni, fungeni vibwebwe. Ni wakati wa kusimama na kusudi la Mungu, sio wakati wa kuingilia dunia iliyo mbovu. Shetani amekwisha kuiteka dunia na ameidanganya yote. Geukia upande wa Bwana, Mungu naye akuangalie. Katika jina la Yesu, uwe na wakati mwema. Amen.
Kwa mafundisho zaidi tutembelee kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, TikTok, Facebook na YouTube kwa jina la Tengwa TV. Usisahau kusubscribe, kufollow na kulike ili uweze kujifunza kupitia mafundisho ya Mwalimu Augustine HB Tengwa. Mungu akubariki.